Tayari tumesikia maneno ya Mungu,
Twamaze kumva amagambo y'Imana,
ni maneno yenye uzima,
ni amagambo afite ubuzima,
na kila mwenye anaipokea ndani ya moyo wake,
kandi buri wese yakira umutima we.
lazima uzima yenye kuwa ndani ya hili neno
Ni ngombwa ubuzima buri muri iri jambo
itaonekana ndani mwake.
bugomba kugaragara muri we.
Amen.
Amina.
Sisi tuko wana wa kweli
Twe turi abana b'ukuri
kwa sababu tuko Mungu wa kweli, tuko na Mungu wa kweli
kuko dufite Imana y'ukuri,
na tumezaliwa na neno la kweli.
kandi twabyawe n'ijambo ry'ukuri.
Amen.
Amina.
Na kitabu kenye tuko nacho na maandiko yenye tuko nayo ni maandiko ya kweli.
N'igitabo dufite n'ibyanditswe dufite n'ibyanditswe by'ukuri,
Vile ndio inaandikwa ndani ya kitabu cha Danieli.
niko byanditswe mu gitabo cya Daniyeli.
Malaika aliambia Danieli, nimekuja kusudi nikupatie ufahamu upate kuelewa yenye inaandikwa ndani ya maandiko ya ukweli.
Marayika yabwiye Daniyeli ati naje kugira ngo umenye, ushobore gusobanukirwa ibyanditswe byanditswe by'ukuri. Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu yote yenye tuko inaambatana na kweli.
Icyo turi cyo cyose gifatanye n'ukuri.
Wokovu yenye tumepokea ni wokovu ya kweli.
Agakiza twakiriye ni agakiza k'ukuri.
Msamaha yenye tumepokea ni msamaha ya kweli.
Imbabazi twakiriye imbabazi z'ukuri.
Haleluya. Injili yenye tuko nayo ni injili ya kweli, na kanisa lenye tuko ndani ni kanisa la kweli.
Ubutumwa dufite ni ubutumwa bw'ukuri. N'itorero turimo ni itorero ry'ukuri.
Mungu wetu apewe sifa sana, na Bwana awabariki.
Imana yacu yaduha icyubahiro cyane. Umwami abahe umugisha.
Ndiyo tumeonywa
Ni ukuri twahuguwe
ya kwamba tunapaswa kutafuta Bwana,
yuko tugomba gushakisha umwami, kandi igihe cyo kumushakisha ni none.
na wakati ya kumtafuta ni leo. Kama kuko wakati yenye batu wangekusanyika na bidii yote ni leo, sababu leo ni magharibi
Niba hari igihe cy'abantu baba bakwiye guterana n'umwete wose, ni none, kubera none ni umugoroba
ya chenye tunangojea.
w'icyo dutegereje.
Amen.
Amina.
Kwa wakati yote yeye anayepaswa kuja atakuja na wala hatakawia.
Mu isaha iyo ari yo yose ugomba kuza araza, kandi ntaratinda.
Amen.
Amina.
Kwa hivi Bwana awabariki sana.
Kubw'ibyo umwami abahe umugisha cyane.
Nikisoma hapa kwenye tumesomewa ndani ya Mambo ya Siku ya Kwanza mstari shairi ya 16 mstari wa 11 inasemeka hivi: ayez recours au Seigneur et à son appui.
Nsomye aha ngaha aho twasomewe muri Ngoma ya Mbere ibice 16 umurongo wa 11 hari kuvugwa ngo mushake Uwiteka n'imbaraga ze.
Haleluya.
Amen.
Inaomba kutafuta Bwana na nguvu zake.
Bisabye gushaka Uwiteka n'imbaraga ze.
Nguvu.
Imbaraga.
Ai. Mhubiri, angalia ngoja nione kitu kimoja hapa. Mambo ya Siku ya Kwanza
Ngoma ya Mbere
29
29,
verset 12.
29 umurongo wa 12
Tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
C'est de toi que vient la richesse
Ubutunzi n'icyubahiro ni wowe buturukaho.
et la gloire. Alléluia.
Amina.
C'est toi qui domine sur tout. C'est toi qui domine sur tout.
Kandi ni wowe utegeka byose.
C'est dans ta main que sont la force et la puissance.
Mu kuboko, amina, mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga,
Et c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses.
kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe.
Amen.
Amen. Amen.
Utajiri na utukufu Mungu ndiye anavipana.
Ubutunzi n'ubwiza Imana niyitanga.
Ndiyo ndugu, hakuna mwenye anaweza tajirika mkutumika yake sana.
Ni ukuri bene data, nta muntu wakizwa nangwa wagira ubutunzi bitewe n'uko akora cyane.
Amen.
Amina.
Ndio maana ni kuibwa tu zamu
Ni uko umwanzi akwirizamu
wakati mimi naweza waza uende tumika kisha ukose makusanyiko.
mu gihe cyo watekereza uje gukora maze usibire amateraniro,
Ni kukosa kujua mwenye anabariki yake.
ni ukutamenya utanga umugisha wayo. Vraiment.
Hautakomalisha juu ulilima sana.
Ntabwo uzeza ariko wahinze cyane.
Utalima, lakini utangoya mwenye anakomalishaka ndio akukomalishie.
Urahinga, ariko urarindira buriya weza ari we weza imyaka yawe.
Na unaweza komalisha sana, lakini kufaidia mavuno yako
Ushobora no kweza cyane, ariko kugira ngo wungukire ibyo wejeje
inaomba yeye ndio aikupatie.
bisabye ngo ari uri guhereza.
Alafu anasema tumtumainie yeye na tutegemee nguvu yake, kwa sababu uwezo na nguvu viko kumkono yake.
Aravuga ngo ari we twiringira, twiringire imbaraga ze, kuko ubushobozi n'imbaraga biri mu kiganza cye.
Ndio vile.
Amina.
Haleluya, viko kumikono yake, na kuimarisha na kupanua vitu vyote,
Biri mu kiganza cye. No gukomeza no kwagura byose,
Amen.
kukomalisha vitu vyote, kuvipanua, kueneza mipaka ya vitu vyote
kweza ibintu byose no kubyagura, kwemeza, kwagura imipaka y'ibintu byose no guhagarika
na kuimarisha vinapatikana kumkono yake.
Ndio.
byose biboneka mu kiganza cye.
Jina lake lipewe sifa sana.
Izina rye rihabwe icyubahiro.
Kwa hivi kama uwezo iko kumikono yake,
Kubw'ibyo, niba ubushobozi buri mu kiganza cye,
na sisi watakatifu wake tuko kumikono yake.
natwe abera be turi mu kiganza cye.
Ndiyo imeandikwa, watakatifu wako wote ni mikononi mwako, nao wameikaa kumiguu yako ili wapokee neno lako.
Ni ukuri biranditswe ngo abera bawe bose bari mu biganza byawe, nabo bicaye ku birenge byawe kugira ngo bakire ijambo ryawe.
Ndio.
Wenye viko kumikono ya Bwana wanaikala na kumiguu yake kusudi wapokee neno lake.
Abari mu kuboko k'Uwiteka bicaye no ku biganza bye no ku birenge bye kugira ngo bakire ijambo rye.
Alafu pale hawafunzwe na mtu fulani, lakini wanafunzwa na Bwana yeye mwenyewe.
Aho bigisha n'umuntu runaka, bigishwa n'umwami ubwe.
Nacho yenye Yesu aliambia mitume wake, muende mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Nibyo Yesu yabwiye intumwa ze, mugende muhindure abanyamahanga kuba abigishwa banjye.
Ndio.
Sasa tuulizane, mwanafunzi mwenye aendake kumasomo,
None tubazanye umwigishwa utajya ku mashuri,
Ndio.
huyu mwanafunzi atapataka diplome kweli?
umwigishwa kweli azabona diplome?
Hakuna. Hawezi pata. Akashindwa.
Na sisi tuko wanafunzi wa Yesu Kristo.
Natwe turi abigishwa ba Yesu Kristo.
Inaomba tukubali siku zote kufunzwa naye, na anatufundisha kupitia zawadi zenye amepatia wandugu.
Bisabye ngo twemere iminsi yose kwigishwa nawe, kandi atwigisha binyuriye kuko yahaye bene data.
Bien-aimé, mtu mwenye amefunuliwa faida ya makusanyiko
Bakundwa, uwahishuriwe agaciro k'amateraniro ntabwo yasubira amateraniro,
hawezi kosa makusanyiko, na iko na nguvu ya kwenda kwa makusanyiko.
Ndio.
abona imbaraga zo guterana.
Ndio. Kabisa.
Ile ni kweli ndugu.
Uko ni ukuri,
Eske mnajua kabisa
muzi yuko
kupitia mahubiri njo Mungu anashikatia kanjia swapige moyo ya kila mtu.
binyuriye mu kibwiriza hariho Imana, Imana niyo yishakira agaciro kugira ngo yite ku mutima wa buri wese.
Amen.
Bila mahubiri hakuna namuna Mungu afanye kazi moyo yako.
Nta kibwiriza, nta kuntu Imana yakora umurimo mu mutima wawe.
Ndio vile.
Ni ukuri,
Ndio vile. Ni vile.
Mungu anakamata ndugu yetu
Imana igomba gufata mwene data
anatia maneno yake mkinywa ya ule ndugu.
igashyira amagambo yayo mu kanwa k'uwo mwene data.
Ule ndugu anasema, na kupitia ile wakati Mungu anajipatia njia
Uwo mwene data akavuga, kandi kunyura muri uwo mwanya Imana ikibonera akayira
afanye kazi ndani ya moyo ya kila mmoja,
agakora umurimo mu mutima wa buri wese, amutegura
akimtayarisha kwa kurudi kwake kwa mara ya pili.
kugaruka kwa kabiri.
Amen.
Mwangalie
Ndiko vile.
kama tunakusanyikaka ni kusudi tutayarishwe na neno ya Mungu,
Niba duterana ni ukugira ngo ijambo ry'Imana ridutegure,
na kila ibada
kandi buri materaniro
iko na baraka zake za kipekee.
aba afite umugisha wayo wa bwiherere.
Ndio. Ni vile.
Mnaona sasa siku ya leo haitarudiaka tena.
Muri kurangwa none, uyu munsi wa none ntuzagaruka.
Ni vile. Ni vile.
Ni vile kila siku inapitaka na haitarudiaka tena.
Buri munsi uratambuka kandi ntuzagaruka.
Na ndio vile baraka za kila siku ni ya ile siku na haitarudiaka tena.
Nta niko n'imigisha buri munsi ni y'uwo munsi ntizagaruka.
Ndio. Ndio.
Sasa.
Wakati yenyewe batakatifu wanakusanyika kusikia maneno ya Mungu, mwenye naye anashiku najitayarisha, lazima akuwe pale.
Noneho mu gihe abera bateranye kumva amagambo y'Imana, uzi nawe ko ari kwitegura, ni ngombwa nawe aba aho ngaho.
Hébreux chapitre 10 verset 25, musikie
Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 25.
Kabisa.
gisi kukusanyika
Mwumve ko guterana
Amina.
banaiambatanisha na kurudi kwa Bwana Yesu Kristo.
ukuntu babifatanije no kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo.
Angalia frère,
Amina. Amina.
Hébreux chapitre 10.
Abaheburayo ibice 10.
Unaona si hapa
Twebwe aha ngaha dufite ubuntu,
tuko na neema. Mungu ametufungua akili tupate kuelewa maana ya maandiko.
Imana yadukinguye ubwenge kugira ngo dushobore gusobanukirwa ibyanditswe.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio, ndio.
Alafu angalia chapitre 10 verset 25.
Reba aho Abaheburayo ibice 10 ku murongo waho wa 25.
Mwache niaje kwa verset 23.
Reka mpere kuri 23.
Retenez fermement la profession de votre espérance, car celui qui a fait la promesse est fidèle.
Amen. Dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko uwasezeranije ari uwo kwizerwa. Amen.
Hii ahadi ni ahadi ya kurudi kwake.
Iri sezerano ni isezerano ryo kugaruka kwe.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Umwami wacu ahabwe icyubahiro cyane.
Anaendelea kusema hivi,
Akomeje.
veillons les uns sur les autres
Kandi tujye tuzirikana ubwacu
Ndio.
pour vous exciter à la charité et aux bonnes œuvres.
kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'iry'imirimo myiza. Amen.
Verset 25, n'abandonnons pas donc notre assemblée.
25. Titwirengagize guteranira hamwe.
Ndio. Ni vile. Amina. Ni amina.
Hii haiko maneno ya Abudu, haiko maneno ya Elisee,
Aya ntari amagambo ya buri, ntari amagambo ya Elize,
No.
ni maneno ya mwenye alituahidiaka ke atarudia kututwala.
ni amagambo wadusezeranye azagaruka kutujana.
Ndio.
Yeye mwenyewe tena mu mapendo yake anatuonesha namna gani tunapaswa kuwa tayari kwa kurudi kwake.
Iwe mu rukundo rwe atweretse ukuntu tugomba kwitegura kugaruka kwe.
Anatuonya, n'abandonnez pas notre assemblée
Araduhuguye twe kwirengagiza guteranira hamwe
comme c'est la coutume de quelques-uns.
kuko bamwe baja babigenza.
Aha.
Vraiment.
Ndio.
Yengine tafsiri iko mtelefoni yangu nimesahau,
Iyi nsobanuro mu telefone yanjye nayibagiwe, iri kuvuga
inasemaka ne négligeons pas les réunions,
ngo tute kuja turanga kwita ku materaniro,
Ndio. Ndio vile.
tusizarau makusanyiko
tute gusuzugura amateraniro,
comme les uns en ont déjà l'habitude.
ngo kuko bamwe bafite iyo ngeso,
Kuko wenye washakuwa na tabia ya kudharau kukusanyika.
harimo abafite iyo ngeso yo gusuzugura guterana.
Sasa sie wachaguliwa tunaonywa tusikuwe na ile tabia.
Twebwe abatore turahuguwe ngo tute kugira iyo ngeso.
Ndio vile. Ndio vile.
Frère mwanzo alituambia pale
Umufurere umwe watubwiye hariya
Kasonga, anasema tulizaliwaka batu na banalimaka,
agira ngo twavutse abantu bahinga,
Ni vile.
na sie tukakomala wakanja tupa jembe tunaenda kushamba.
natwe tukuze batangira kuduha isuka tuja mu murimo.
Anasema mpaka leo miaka yenyewe tunafika ndani tunalimaka, me kungali nafika tunalala njala.
Ati kugeza na none imyaka tugezemo turahinga, ngariko iseri tujya tukanaburara,
Naambia.
Me hakuna hata siku moja yenye utakuyaka kwa makusanyiko ukose neno,
ngo nta munsi na gumwe uzaza guterana ngo ubure ijambo,
lakini kuko siku yenye utaendaka kushamba na unalala njala.
ariko hari umunsi uzaja mu murima unaburara.
Kabisa. Iko kweli.
Ni kweli.
Kabisa. Kwa amina. Kabisa.
Na ndio jana niliwaambia mubyote yenye tunaweza pata tukiwa ndani ya hii mwili,
Ejo ni ho nababwiye ngo ibyo twabona byose tukiri muri uyu mubiri
hakuna chenye kinashinda neno.
Kabisa.
nta na kimwe kirimo gisumba ijambo.
Neno ndio kitu pekee yenye unapataka na uko mwili yako na unadumu nacho milele.
Nicyo kintu cyonyine tubona mu mubiri wawe ukakibona iteka,
Na ukishatoka ndani ya mwili, kama hukupata neno, yako inaishia pale, hautaipataka tena.
kandi umaze kuva mu mubiri utarabonye ijambo ibyawe bishiriye aho, ntazongera kuribona.
Amen.
Angalia frère, mais exhortons-nous réciproquement
Ariko duhugurane.
Et cela d'autant plus que nous voyons s'approcher les jours. Amen.
Amina. Ni mu gihe cyose tubona umunsi utwegereje,
Ndio.
Ile siku ile ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kadiri tunaona inakaribia.
uwo munsi wo kugaruka k'umwami wacu Yesu, mu gihe tubona uko gutwegereye, amina,
Amen. Tusikose kukusanyika.
ntitwirengagize guterana.
Bwana wabariki sana.
Umwami abamushyigikiye.
Bien-aimés frères, ninaweza kurudia tena kidogo ndani ya mambo ya siku kwenye tulikuwa
Bakundwa bene data, twashobora kugaruka hariya muri Ngoma
Oui.
aho twari turi,
mambo ya siku ya kwanza 16,
Ngoma ya mbere ibice 16,
tunasoma mstari wa 12.
aho ku murongo wa 12.
Souvenez-vous des prodiges qu'il a fait, des miracles et des jugements de sa bouche.
Mwibuke imirimo itangaza ye yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke.
Alléluia.
Amina.
Verset 14.
14.
Le Seigneur est notre Dieu.
Uwiteka ni we Mana yacu,
Ses jugements s'exercent sur toute la terre.
amateka ye ari mu isi yose.
Rappelez-vous à toujours son alliance.
Amina. Muje mwibuka isezerano rye iminsi yose,
Ses promesses pour 1000 générations.
ijambo yategetse ibihe ibihumbi,
L'alliance qu'il a traitée avec Abraham
niryo sezerano yasezeranye na Aburahamu
et le serment qu'il a fait à Isaac.
n'indahiro yarahiye Isaka.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Umwami wacu agucyubahiro cyane,
Il a érigé pour Jacob la loi,
akayikomereza Yakobo kuba itegeko,
pour Israël en alliance éternelle.
ayikomereza Isirayeli kuba isezerano ridashira.
Amen.
Amina.
Tukumbuke agano ya Bwana Mungu wetu
Twibuke isezerano ry'umwami wacu,
na tukumbuke ahadi zake.
twibuke n'amasezerano ye.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Umwami wacu agucyubahiro cyane.
Ndiyo, kutafuta Bwana ni jambo la lazima.
Ni ukuri gushaka Uwiteka ni cyo kintu cy'ingenzi.
Bwana aliambia kwa Israeli, kama mkinitafuta kwa moyo wote, nitajiachilia kuonekana kwenu.
Umwami yabwiye Isirayeli, nimunshakane umutima wanyu wose, nanjye nzabirekurira mumbone.
Na wakati yote Israeli itafuta Bwana,
Kandi igihe cyose Isirayeli yashatse Uwiteka, Uwiteka yarabihishuriye.
Bwana alijifunua kwao. Na sie tukimtafuta, nasi atajifunua kwetu.
Natwe nitumushaka, natwe azihishura iwacu.
Amen.
Amina.
Mambo ya siku ya pili 15
Ngoma ya kabiri ibice 15,
mstari wa 12.
15 umurongo wawo wa 12.
Ils prirent l'engagement de chercher le Seigneur Dieu de leur Père, de tout leur cœur et de toute leur âme.
Maze basezerana isezerano ryo gushakisha Uwiteka Imana yabo ya ba sekuruza imitima yabo yose n'ubugingo bwabo bwose.
Kabisa. Amina.
Et quiconque ne cherchait pas le Seigneur, le Dieu d'Israël, devait être mis à mort, petit ou grand, homme ou femme.
Amen. Kandi yuko utemeye gushaka Uwiteka Imana ya Isirayeli azicwa, uworoheje n'ukomeye, ari umugabo cyangwa umugore.
Yes.
Amen.
Amina.
Ari umwana cyangwa mutoya.
Umwana nangwa se.
Ai, Bwana wabariki sana.
Amen.
Bakakamata maamuzi ya kutafuta Mungu kwa moyo wao wote na nafsi yao yote, na wakasema hivi, mwenye hatatafuta Bwana atakufa.
Bafata imyanzuro yo gushaka Imana n'umutima wabo wose n'ubugingo bwabo bwose, baravuga ngo utarashaka Uwiteka aricwa.
Ni vile. Amina.
Na ndio vile leo mwenye atazarau kutafuta Bwana atakufa.
Ntabwo none bimeze, urasuzugura gushaka Uwiteka arapfa.
Ndio.
Mungu aliweza kuambia Israeli akasema, bale wenye biko naenda na hatua zao ziko na kosa zinarudia nyuma,
Imana yashoboye kugira Isirayeli, aravuga ati abo bari kugenda biguru ntege,
Baamaleki biko kule watabaua.
Abamaleki barabica.
Ndio.
Mwenye hatapenda kwenda na kadase ya roho
Utaragendana n'umwuka kuko umwuka ari kugenda arapfa,
atakufa, atakufa kiroho, atakufa, atakauka.
arapfa mu mwuka, arapfa, aruma.
Lakini kila mwenye anatafuta Bwana atapata nguvu mpya.
Ariko urashaka Uwiteka wese abona imbaraga nshya.
Yes. Ndio vile.
Haleluya.
Amen.
Ndio vile.
Verset 14.
14.
Ils jurèrent fidélité au Seigneur À voix haute, avec des cris de joie, au son des trompettes et des cornes.
Nuko barahiza ijwi rirenga, bararangurura bavuza amakondera n'amahembe.
Kabisa.
Amen.
Amina.
Tout Juda se réjouit des serments, car ils avaient juré de tout leur cœur et ils avaient cherché le Seigneur à plein gré et ils l'avaient trouvé et le Seigneur leur donna du repos de tous côtés. Amen.
Amen.
Abayuda bose bishimira indahiro, kuko bari barahiye n'imitima yabo yose, bagashakana Uwiteka umwete wabo wose, bakamamaza Uwiteka, bakamubona, maze Uwiteka akabaha ihumure impande zose.
Kabisa. Yes.
Amen.
Hii frère, wakati ingekuwa
Amina.
Iki gihe
tungezungumzia kwa urefu hii kitu.
twari tugomba kuganira mu burebure iki kintu.
Wakati walimtafuta kwa moyo yao yote,
Mu gihe bamushakanye umutima wabo wose, bamubuze, baramubonye.
hawakumkosa, walimupata. Alikuwa shaka waambia, mkinitafuta kwa moyo wenu wote, ndashatilia munipate.
Igihe yababwira umutima wanyu wose, nanjye ndabirekurira mumbone,
Muniwe razi, niwapatie hii mfano.
mumbabarire. Kamba urugero,
Tulikuwa tunachezaka mchezo ya kashkash
twakinaga umukino wa kashikashi
ya kujificha usiku, unajificha, ukipata mtu basi yeye ndio anatafuta tena wengine.
wo kwihisha nijoro, ukihisha, wabona umuntu basi nawe agashaka abandi.
Sasa na kuna wakati yenyewe rafiki yako ashateseka, yeye yuko anaenda jificha, wanampata, anaenda jificha, wanampata, yeye yuko anafanya tu ya kutafuta watu.
Habaga n'igihe cy'umuntu yatesetse, yaje kwihisha aho yihishe ugasanga niyo barimo gushaka abantu, ukamugira imbabazi, wamubabarira,
Sasa unamsikilia huruma. Sasa unamsikilia huruma, unajificha karibu kwenye atakuona.
nawe ukihisha hafi yawe.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Na vile tu Mungu anasema wakati unamtafuta anakuja kujificha kwenye utampata.
Uko ariko Imana igihe umushatse ntabwo
Anaweza utapita hapa na pale tu anakuja kujificha, unampata pale, kumbe iko hapa.
kumbe ari hano.
Na Israeli ilimtafuta ikampata,
Isirayeli yaramushatse iramubona.
Amen.
na sasa alimpata ule Mungu mwenyewe alikuwa amepata, akawapa pumziko pande zote,
Mu gihe bamubonye, iyo Mana bari babonye ibahereza ihumure impande zose.
Amen.
Amina.
kiroho na kimwili.
Mu mwuka no mu mubiri.
Ninawaambia frère, au nom de Jésus-Christ, hii parole iko vyote,
Ndi kubabwira mu izina rya Yesu, iri jambo ririmo byose:
Amen.
uponyaji wa nafsi na uponyaji wa mwili.
gukira k'ubugingo no gukira k'umubiri.
Hii
Iri jambo, iri jambo ririmo byose,
parole iko mu vyote, iko plein évangile.
ni ubutumwa bwiza bwuzuye,
Buzuye kabisa, munagusa mwili, roho na nafsi.
bunajya kabisa, bukora ku mubiri, umwuka n'ubugingo.
Amina.
Amen.
Mnakumbuka ndugu moya alikuwa shakateseka na mafausse doctrine,
Ndikwibuka mwene data yari yaratesetse n'inyigisho,
akafika kwenye tunakusanyikiaka, ashazeeka, babibi wanamukatalaka,
noneho agera aho duteraniraga, yarashaje, abagore baramwangaga,
bo ashaka kuwa bobolia.
yabaye nk'ipopoli ya basi.
Nikaambia ba frère, munaona huyu aikale pale, tutahubiri neno, itarestore nafsi yake, itarestore mwili yake, itarestore na roho yake.
Gira abafurere tumuri kureba yicara, turabwiriza ijambo, riragarura ubugingo, riragarura umubiri, n'umwuka we uragaruka.
Frère, haikupita miezi 6, frère anakuwa restauré.
Hashize amezi 6
Yeah.
Na leo iko na bibi.
mwene data nanone afite umugore.
Wakati unapata Bwana anakupa pumziko pande zote.
Iyo ubonye umugabo, iyo ubonye Uwiteka aguhereza ihumure impande zose,
Maneno ya Mungu ni kweli.
kandi ijambo ry'Imana ni ukuri.
Daudi alisema nilikuwa kijana
Dawudi yaravuze ngo nari umusore, none dore ndashaje,
na sasa niko mzee, siyaona mwenye haki ameachwa,
ariko sinari ndakabona umukiranutsi yasizwe, nanga abana bari gusabiriza umutsima mu nzira, kuko ni ukuri kandi ni amina, kuko no mu mwuka
wala watoto wake kulabia mkate barabarani. Ni kweli na ni amina. Sagisi mukiroho hatuko bakulabia neno ya Mungu, lakini Mungu ametupa neno kwa utele,
ntabwo turabukuranye ijambo ry'Imana. Imana yaduhaye ijambo mu buryo burenze,
na kama tunakula ile neno na mkimwili hata tuacha tulabie chakula.
kandi iyo turi iryo jambo no mu mubiri Imana ntizareka ngo dusabirize.
Pengine hatutakuwa na magari,
Ye, nubwo tutazagira amamodoka, tuzagira amazu gaboneye, ariko ibyo kwambara n'ibyo kurya ko tuzabibura.
pengine hatutakuwa na manyumba nzuri nzuri, lakini mavazi na chakula hatutakosa.
Amina.
Amina.
Bwana awabariki sana, na Mungu wetu ni mwema sana.
Umwami abahe umugisha kandi Imana yacu ni nziza cyane.
Awabariki wa ndugu, awabariki wa dada, au nom de Jésus Christ.
Abahe umugisha bene data, abahe umugisha bashiki banjye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.
Tuko mwili wakati ya kutafuta Bwana kwa moyo wetu wote, kwa sababu ametufunulia neno lake.
Turi muri icyo gihe cyo gushaka Uwiteka n'umutima wacu wose, kuko aduhishurira ijambo ryayo.
Amen.
Amina.
Jana niliweza kuwaambia tunaishi wakati ya upekee,
Ejo nashoboye kubabwira dutuye mu gihe kidasanzwe,
Kweli.
wakati ya upekee.
igihe kidasanzwe.
Na niliwaambia msishangale vyenye viko napitika, vyenye viko napitika vilitabiriwaka, lazima vikuwe.
Nababwiye mudatangara ku biri gutambuka, ibiri gutambuka byarahanuwe, ni ngombwa bibeho.
Ndio. Yes. Ndio.
Vita, matetezi ya vita, njaa, ni vitu vyenye vinapaswa kuwa
Intambara, impuha z'intambara, inzara, ibyo ni ibintu bigomba kubaho
na havitushangazi.
kandi bidutangaza ko turi ubwoko
Juu tuko taifa yenye imeharibiwa na kudunia, hakuna watu wenye viko na maefo sasi.
bwaburiwe no ku isi, nta bantu bafite amakuru nkatwe.
Yes.
Hata president wa Amerika hapa niko na efo kumshindia,
Na perezida wa Amerika hano mfite amakuru aruta kumuruta, na Putin
hata Putin niko na efo kumshindia.
mfite amakuru kumuruta,
Kabisa.
Mimi najua vyenye vina Mungu ya kesho, tunajua chenye hii dunia itakuwa kesho.
kubera njyewe nzi tuzi ino si ikira ejo.
Turudie sasa mukiroho, vyenye viko napitika leo isibashangaze.
Tugaruke mu mwuka none, ibiri gutambuka none bye kubatangaza.
Niliwaambia tuko mwakati ya upekee,
Nababwiye ko turi mu gihe kidasanzwe, ni igihe
ni wakati yenye bibi harusi iko natengana na kanisa.
cyo umugeni ari gutandukana n'itorero.
Kabisa.
Mungu anisaidie, nilipenda nirudilie tena leo mbele tuendelee.
Imana imfashe. Nashatse ngo ayo magambo mbere yo gukomeza.
Wakati yenye tukwamo leo, kisi tulisoma jana, kuko mashauri ya watu na kuko shauri za Mungu.
Igihe turimo none, kuko ejo twasomye, hari inama z'abantu, hariho n'inama z'Imana.
Leo tunataka kutembelea mshauri za Mungu.
None dushaka tugendere mu nama z'Imana, kuko ibyanditswe byatubwiye
Kisi andiko lituambia jana, unaniongoza kwa shauri zako,
unyobora mu nama zawe, unyobore mu nama zawe. Yes.
unaniongoza kupitia shauri yako,
Unyobora binyuriye mu nama zawe.
wala inama zawe nizo zinyobora.
Nangwa se inama zawe nizo zinyobora.
Sasa zinaniongoza kumwisho ya safari utanipokea katika utukufu.
Iyo zinyoboye ku iherezo ry'urugendo
Tulisoma ndani ya Zaburi.
twasomye muri Zaburi.
Wote wenyewe leo hawaitike kuongozwa na neno ya Mungu.
None abantu badashaka kuyoborwa n'ijambo nababwira
Ninawaambia kweli, hawatanyakuliwa. Alafu tulisoma ndani ya kitabu cha Ufunuo, tukaona ya kwamba Bwana aliposema kwa malaika wa kanisa la andika,
twasomye Ibyahishuwe, tubona yuko umwami ngo ku itorero rya marayika runaka andika,
malaika ni malaika wa kanisa.
marayika ni marayika w'itorero, urwandiko rubwirwa itorero, ufite ugutwi yumve ijambo
Barua inaambiwa kanisa, aliye na sikio asikie neno Roho anaambia makanisa.
cyangwa itorero.
Mwisho hapa wanasema yeye atakayeshinda.
Ubwo ati noneho uzanesha.
Ujumbe iliambiwa kanisa,
Ubutumwa buhawe nangwa ubutumwa buhawe itorero,
lakini mkanisa muko washindi.
ariko mu itorero harimo abazanesha.
Wale washindi wa mkanisa ndio bibi harusi.
Abo bazanesha abo niyo mugeni.
Sisi tuko pamoja? Ndio tukasema maneno ya Mungu muko viwango.
Tuva mu ijambo Mu ijambo ry'Imana twabwiye ko harimo ibice ibice.
Sasa kuko kiwango chenye tunaweza tembelea pamoja,
Hari igice twagenderamo hamwe,
na kuna pia kingine kiwango penye tutaachana.
tukagera ku kindi gice tugatandukana.
Amen.
Sasa ile isitushangaze, ilikuwaka na itaendelea kukua.
Ibyo rero byo kudutangaza byabayeho kandi bizakomeza kubaho.
Amen. Amen.
Hatuna ingine ya kuambia,
Nta bindi
Kuambia mukomere mu Mwami.
Ariko kubabwira kubabwira mukomere muvuge ku Mwami.
Merci, merci.
Bien-aimés frères,
Merci.
Bakuru,
mnajua gisi nilipenda nieleze mnamna ya polepole kusudi kila mmoja asikie.
muzi yuko nashatse ngo baganire mu buryo bworoheje kugira ngo buri muntu yumve.
Unaona, Agano la Kale ni kivuli
Muri kureba isezerano rya kera ni igicucu
cha Agano Jipya.
Ndio, yes.
cy'isezerano
Ndio.
Sisi tuko pamoja? Sasa unatembeaka kiavuli kiko kule,
Iyo uri kugenda ugenda mu gicucu kiriya,
me uhakika iko hapa.
ariko igihamya kiri aho.
Yes.
Sisi tuko pamoja?
Amen.
Kama hii réalité inavala chapeau,
Niba ukuri
kama wewe unavala chapeau na kiavuli kile kitakuwa kwa chapeau.
niba wambaye ukuri, urabona n'igicucu cyawe cyambaye,
Ama vinafika wakati yenyewe unaenda kiavuli kinapotea, wewe ndio unabakia.
noneho igihe tugiye igicucu kikazimira, noneho usigara.
Ndio, ndio.
Basi Agano la Kale ni kivuli, uhakika ni Agano Jipya.
Isezerano rya kera ni igicucu, noneho igifatika ni isezerano.
Yaani kupitia manabii wa Agano la Kale, kupitia mahubiri yao ama unabii zenye walipata na maisha yao, Mungu alikuwa anaonyesha chenye kanisa itakuwa kwa Agano Jipya.
Bawo binyure mu masezerano rya kera, binyure mu bibwiriza byabo nangwa se ubuhanuzi bahanuye n'imibereho yabo, Imana yerekana itorero mu isezerano rishya.
Amen.
Est-ce tuko pamoja?
Turi hamwe.
Sasa mwenye atataka ile vitabu nampatia, ndio maana nilikia na vitabu yangu pale.
Urakenera ndabimuha. Niyo mpamvu nazanye hano
Mahubiri ya ndugu Branham yenyewe inaitwa Dini ya Yezebeli.
mu kibwiriza cya kuvuga ngo idini rya Yezebeli
Niko nataka muelewe kwenye tuko leo,
Amen.
ntabwo aho turi
Amen.
kwa sababu kama mtu haelewi kwenye tuko hapo leo ataswata.
utazasobanukirwa ibyo turimo none ntabwo
Amen.
Niliwaambia hapa kisi nyimbo wanashangaa rythme.
ntabwo indirimbo iyi ndirimbo kubera ko yarashangira
Kule kwetu kunakuwa vile wanaitaka wamunde
iwacu rero
Makunde ndio.
munde banachezaka.
abamunde barabyinaga
Sasa kunakuwa sasa wakupiga ngoma
bakira
Ndio, ndio.
maana wanataka badilisha mguu.
Ndio, ndio.
barenda guhindura ibiti
Kisha ndio na wale na wale wanaenda mbio mbio.
aho kugenda buhoro
Eh.
Sasa unaona watu wanasimama viti na wanajitupa ndani, kumbe ngoma inaisha.
ubona abantu bajya kwiterera kumbe ngo birarangiye
Sasa huyo akupiga ngoma anapiga ndii, ama wanaanza chomoka moya moya.
wowe ingoma ngo di nabo bagatangira kuvamo kubera bazi ibanga kubera
Juba na shoko de pass. Ndiyo mnabakia hapa, mko natenda mtasuka mbili, ngoma inaisha.
mwabongo di bikaba birarangiye.
Ndio.
Hamukuelewa changement de cadence.
Kugira ngo ukuntu umukino wahinduka amagambo y'Imana
Sasa maneno ya Mungu muko changement de cadence.
Ndio.
harimo guhinduka k'umukino.
Kabisa.
Siko pamoja. Sasa hapa leo cadence ilichange.
None
Yes.
umukino wahindutse,
Amen. Iko kweli.
Kisha ikafanya gisi penye tulikuwa nao msafari hatuko tena nao.
noneho abafatira hamwe mu rugendo ko turi nabo
Ijosi.
Unaelewa hiyo?
ibyo
Wache nieleze mfano ya pili.
cyangwa urugero rwa kabiri
Unatoka hapa uko unaenda pale kwetu ndio wapi?
kuva hano Kasonga bakwambiye Kasonga turasohoka nawe
Kasongo. Si tutatoka na wewe hapa. Na mwingine anaweza toka na wewe hapa, kumbe yuko naenda hapa kukopia vidole ile nimeonyesha pale.
Kasonga pale
Kingine kanjia kwenda hivi.
kusipate
Mnaweza toka hapa sababu hapa mko mjia moja.
mwaba
Ndio.
Mnafika pale mbele mko mjia moja.
pale rimwe
Mmekutafika kwenye yeye anaenda hivi.
Eh.
urajya aho wajya wowe
Na wewe unaendelea. Hapo tena njia moja.
nta ariko ntangiriro
Mwanzo mlikuwa mjia moja.
Amina. Iko amina frère.
Ndio kwenye tuko leo.
aho ni ho turimo.
Basere muvielewe vipi?
Bashiki banjye musobanukirwe, bene data musobanukirwe.
Bandugu muvielewe vipi? Branham anatupatia ile mfano mu maisha ya Eliya.
Urabona kugeza urwo rugero mu mibereho ya Eliya nta kibwiza ahubwo ati Eliya
Eliya hubiri. Anasema Eliya ni mfano kabisa ya kanisa.
ni urugero rw'itorero koko, kandi itorero rya hano ku iherezo.
Tena kanisa la hapa kumwisho.
Amen.
Unajua sisi tulipokea Eliya nabii.
Muzi ko twakiriye Eliya umuhanuzi
Amina.
Mimi napenda nikuwe karibu na nyie hapa.
cyangwa
Amina.
Tuelewe.
sobanukirwe
Iko kweli.
Amen. Tuko na kumbushana.
tukwibutsanye.
Sasa Eliya mahubiri yake ya mwisho
Eliya mu kibwiriza cye cya nyuma
aliatake hizo nyumba ya mfalme.
yagiye gutera inzu y'umwami,
Attaquer Yezebeli.
Aja gutera Yezebeli.
Haleluya.
Amen.
Kisha Frère Branham anasema ile ni mfano ya ujumbe wa wakati ya mwisho yenye ilielekea Yezebeli mkubwa, kanisa Katoliki na mabinti zake.
Noneho ngo ni urugero rw'ubutumwa bwa nyuma barahindukiriza ariko torero Gatolika n'ubukobwa bwe.
Tuko pamoja.
Yes. Yes.
Ndio maana huduma ya ndugu Branham, kanisa lilitoka.
Niyo mpamvu umurimo wa mwene Branham ni itorero ryahamagawe gusohoka.
Hey. Yes.
Sasa anasema wakati hii Elia alimaliza kuattaquer
Amina.
Mu gihe yamaze gutera idini rikomeye n'ubwo bukobwa,
ile dini kabambi na mabinti zake, Mungu akamtosha.
Imana
Ile kutoka ya Eliya ni mfano ya kutoka ya kanisa.
ko kugenda kwa Eliya
Yes.
nirwo rugero
Ile saa ya kutoka,
Ndio.
umwanya
Eliya anamaanisha kanisa.
Amina.
Eliya asobanura itorero.
Yes.
Anaenda wapi?
Agiye he?
Ukijiti cha Keriti,
Agiye hariya ku kagezi Keriti,
pale kwenye kikororo.
handi y'igikona
Unajua kikororo kilikuwa namletea mkate
Hey.
bakamuzanira umutsima n'inyama.
na nyama. Mungu aliambia hivi Elia, uende pale kukisima,
Imana yabwiye Eliya ati: weho jya kwicara ku kagezi,
Ndio.
nishaambia kikororo
namaze kubwira ikigona
kikuletee mkate na nyama.
kikuzanira umutsima n'inyama.
Pale Elia ni mfano ya kanisa na kikororo ni mfano ya watumishi.
Eliya ni urugero rw'itorero.
Hey.
Icyo gikona
Yes. Yes.
Tuende polepole.
tugenda buhoro.
Kabisa. Amen.
Mungu alisema na Elia kuchaguliwa,
Imana yavuganye na Eliya intore,
akasema na watumishi.
ivugana n'abakozi.
Na watumishi walikuwa wanaleta nyama na mkate.
Abakozi bazanaga inyama n'umutsima,
Me haikuishia pale.
ariko ntabwo byagarukiye.
Wakati ikafika, kisima kikakauka.
Igihe kiragera akagezi karakama.
Sisi tuko pamoja.
Amen.
Me sasa kilikauka, Mungu hakusema tena na kikororo,
Kakimara gukama, Imana yongera kuvugana n'ikigona,
lakini alisema na mchaguliwa wake.
yavuganye n'intore yawe.
Yes.
Akamwambia toka hapa uende Sarepta, kuko mwanamke kule mwenye atakulisha wakati ya njaa.
Bamwe ati noneho va hano genda usanga niba hari umugore akugaburira mu gihe cy'inzara.
Kisha pale Elia hawakilishe tena kanisa,
Hanyuma Eliya ntashushanya itorero,
lakini anawakilisha ujumbe.
bashushanyije ubutumwa.
Huyu mwanamke ndio anawakilisha kanisa.
Uyu mugore ni we ushushanya itorero.
Yes. Amen. Ndio.
Unakuta pale viwango vingapi?
Aha muri kubona habaye ibice bibiri.
Cha kwanza ni kutoka kwa Yezebeli
Icya mbere ni gusohoka kuva kwa Yezebeli
mpaka kijiti cha Keriti.
kugenda mpaka hariya ku kagezi.
Unakuja sasa kutoka kijiti cha Keriti
Habonetse indi ntambwe kuva ku kagezi k'Ikireti akaja i Sarefati.
kunakuwa sasa Sarepta.
Ndio.
Kisha nasema Sarepta kulikuwa mwanamke mjane.
Kwa Sarefati hari umugore w'umupfakazi.
Amen.
Anasema kwa nini alikuwa mjane?
Ati kubera iki ari umupfakazi?
Na yeye anasema bwanake na ule mwanamke
Ati umugabo w'umugore
alikuwa amekufa na njaa.
yari yarishwe n'inzara.
Amen. Iko kweli.
Anasema njaa ilikuwa imemuua.
Ati n'inzara yari yamwishe.
Anaona kisa hana tena bwana, mtu alikuwa tayari kupokea ujumbe.
Kubera ko nta mugabo agifite, byabaye ngombwa kwakira ubutumwa.
Anasema amefananishwa na kanisa la mwisho
Aravuga ati
Yes.
kugereranya itorero
yenye haiko tena chini ya utawala ya dini yoyote.
Amina.
itorero runo ritakiri munsi y'ubuyobozi bw'umuntu uwo ari we wese,
Unasikia ile?
Yes.
Viko sasa tayari kupokea kila neno ya Mungu.
ryiteguye kwakira ijambo ryose ry'Imana.
Habana tena représentant,
Itorero rifite perezida,
Amen.
habana tena ligne
twaba dufite imirongo,
Kabisa kabisa.
yenye iko yao, hakuna tena masee wenye wanaweza kauliziwa.
nta bakambwe, abantu bacu inama aho
Alafu pale pale niko tayari kupokea kila neno.
Amen. Amina.
Mbona vile viwango vitatu?
twese namita
Alafu nabii anasema hivi vikororo
akongera ati biriya bigona
ni Ni mfano wa watumishi wenye Mungu alitumikisha kwa muda fulani
Ni urugero rw'abakozi b'Imana akoresheje mu gihe runaka
watumikie bibi harusi, mekumwisho anapaswa tosha bibi harusi mikono yao
bakorera umugeni ku iherezo umugeni mu maboko yabo
amupeleke kwenye chakula cha kimuujiza,
amujyane hari ibyo kurya by'igitangaza
Ndio.
kwenye bunga haikaukake
aho ifu idashira
na mafuta haishake.
n'amavuta ntigakame. Amen.
Amen. Amina.
Alafu kwenye tuko leo tulitoka mu mikono ya mikororo.
Aho turi none
Yes.
twavanye mu maboko y'ibigonda.
Kweli Mungu alisemaka nao,
Ni ukuri Imana yakoranye nabo,
kweli Mungu aliwatumikishaka memu wakati fulani, wakati yao iliisha, iliomba bakufe na njala
ni ukuri Imana yarabakoreye igihe runaka barangiye basabye mu n'inzara
Ndio.
kusudi tukue huru kupokea yote yenye Mungu anasema.
kugira ngo Imana
Ninawaambia kweli, niliwaambia jana, Yesu wake na ulimi mfuko.
niko ejo nabo nababwiye ngo ndana rurimi gusuka
Niambie kweli, Mungu maneno Mungu anapokea hapa.
ababwira hari amagambo mu kwakira
Basi mungepokea Mungu na wazee.
aya magambo mu kwakira n'abavuga bose bakuyakira
Hata mimi mwenye niko na wawili, mungekuwa na wazee hamungelipokea.
nanjye mbabwira niyo mpamvu ababyeyi mwanyakira.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio baba kufa. Ndio baba kufa na njala.
Byasabye kugira ngo bicwe n'inzara, inzara inzara ni ngombwa ibice.
Njala ya kuacha. Njala ya kiroho lazima iwaue. Lazima wachaguliwa wakuwe huru pokea yote yenye Mungu anasema.
Twebwe kugira ngo tubohoze bw'umudendezo twakire ibyo Imana ivuze byose.
Hata mbele ya Mungu.
Ni kweli.
Wenda kugira
Tuambiane kweli. Jinsi uko na ipara hapa mbele.
hari kuvuga amahirwe
Ungekuwa na ipara hivi na wasema vipi?
wakwikaraga muri yawe agakambwe bafite
Hakuna mfano.
Kila mtu anasikia sasa uhuru moja hivi. Tunatoka chini ya utawala ya mtu mwingine.
munsi y'ubutegetsi bw'undi muntu.
Mungu anatupa ile uhuru kusudi tuwe watumwa wake.
Imana ubushobozi ngo tube
Tuwe tayari kupokea yote yenye Mungu anasema.
niba twiteguye kwakira ibyo Imana ivuze kandi nuko umwanya wabyara muke.
Tena mimi nawaambia kweli, mwisho wakati yangu ni kidogo. Mungu aliwatumikisha mwele wakati.
Imana koko yabakoresheje mu
Sasa Mungu aliponyola wachaguliwa, hakuambia kikororo.
Imana ikimara kuvana n'intore zayo murabwira igikoro ntabwitso gikoro
Frère.
Kumwanzo alisemaka na kikororo,
ku ntangiriro yavuganye n'igikoro abwira na Eliya
akasema na Eliya, alama mfano wa mchango wa wachaguliwa.
urugero rw'inkoko
Mesaya kutoka kijiji cha Keriti,
ariko igihe cyo kuva mu kirere kubera amazi gakame
Sumaisha kauka, hakusema tena na kikororo, lakini alisema na mchaguliwa.
nta kintu by'ikigona yavuganye n'intore
Akasema toka, usiende Sarepta.
wewe igenda wayisirafati
Leo kikororo angekukuta na kwambia, mie Mungu alisemaka na mimi.
ariko iki kigonda cyari kigomba icyo kigonda
Mungu aliniambia alikuwa na ubiri.
Imana ntabwo ndabwiriza rero tujyane mu gihe runaka
Hatuna tano. Ule muda wa fulani wachaguliwa sabatosa mkono yako, ndio maana ushakauka.
intore Imana ivanye niyo mpamvu wakamye
Amen. Kabisa. Amen.
Sasa Mungu akuelewa wakati na majira yake.
bisabye gusobanukirwa igihe n'igihe
Tena ile niko nawaambia hapa,
Iko kweli.
ntabwo twabwiye
Ndugu Branham alisema ni ainsi dit le Seigneur.
Kabisa.
narabavuze ngo ni Uwiteka
Amina. Ndio.
Ainsi dit le Seigneur.
Uwiteka aravuga.
Je, ni Branham aliona hakuna bibi harusi anatoka.
Nibyo Branham yabonye aho umugeni
Niko nataka muelewe chenye chiko leo.
cyangwa gusobanurira ikibazo
Hii yenye iko Rwamwata iko mdunia mzima.
ibiri kwamanja ibiri mu mutima ntari hano gusa.
Haiko hapa tu. Mimi nawaambia iko Mangina kweli.
Njyewe ibyo kubabwira n'iwacu Mangina biriyo nawe twavuye mu maboko y'ibigona
Na sisi tulitoka mikono ya vile mikono.
Mungu apewe sifa.
Niko na mandugu wa picha tunaongea nabo iko hapa.
mfite bene data muri Abidjan nabo turavuganaga nabo
Merci.
Lubumbashi iko, Kinshasa iko, iko fasi yote.
no muri Lubumbashi.
Wakati ya
Yes.
Mungu niwaambie.
Aze babwira
Sasa ni vision ya ndugu Branham aliona.
niye kwa Branham yabonye ni igitabo kiri hariya
Manake ni kitabu cha pili kiko pale. Anaona bibi harusi unachomoka.
Abona umugeni ari kugenda, ari kugenda, ajya kureba,
Iko natembea, iko natembea. Kuangalia ikatoka kumstari.
abona ku murongo.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa anawaita, revenez au pas,
Mu gihe yabahamagaraga ati mugaruke ku ntambwe, iyo
Amen.
revenez au pas.
ati mugaruke ku ntambwe,
Akatoka maombi.
abavuye mu iyerekwa.
Oh. Bibi harusi alitoshewa kumstari na watu wenye waliingiza mawazo yao ndio ya neno la Mungu.
Umugeni avaho ku murongo n'abantu binjiye ibitekerezo mu ijambo,
Meshi ni bibi harusi hawezi potea, iliomba Mungu amwandalie siku ya kumrudisha.
ariko kuko ari umugeni abatayoba
Yes.
basabye ngo Imana imutegurire umunsi wo kumugarura.
Sio wakati yenye tukwamo.
Nicyo gihe turimo.
Mruhusu nisome hapa.
Amen. Amen.
Munyemerere akajambo
Patie kitabu ya ile nyingine. Hii usikie.
Yes.
Vraiment ni ile ilikuwa kwa moyo yangu nikabulane na nyinyi.
icyo kindi ku mutima ndio tugisangira kugira musobanukirwe ikiriho,
Mwelewe yenye iko. Haiko bure iko nafanyika.
Haikubusa.
Ni Mungu iko nafanya kazi yake.
Ndio.
ariko Imana ikora umurimo wayo.
Hii ni wakati ya Mungu kwa ajili ya taifa lake.
Iki ni igihe cy'Imana kubwo ubwoko bwayo.
Hapa mimi nisomea katikati, njoo kuongoa muda, anasema hivi.
Aha ngiye guhera hagati
Bon,
ibyiza vizuri,
mais si vous remarquez,
lakini kama mnaweza kuangalia,
quand les gens commenceront à essayer de s'aligner sur la parole,
Kabisa.
wakati watu wanaanza kujaribu kujiunga kwenye mstari neno,
anasema sasa utaonaka watu walianza kuwa mkakiu
Yeah.
abantu batangira
kutafuta kujialigner kuneno.
yo kugira ngo bajye ku murongo w'ijambo,
Ile kiu hakuna mwenye aliumba.
Yes.
iyo nyota ntawayiremye,
Mungu ndiye aliumba fasi kubwa.
Amen.
n'Imana.
Zamani wasema wanasemaka kila mtu ananyamaza.
Kera bakaba baravuga buri muntu
Lakini ilifika wakati wanaanza sema
bageze aho batangiye kuvuga
kilio inaanza pembeni.
Ah.
Sema unaona wanasema ni kweli.
cyo ukorera byose
Kiu ishakuwa.
nyota yawe niyo
Kiu ishakuwa. Hebu wakati ile kilio haikuwa.
iki
Ndio.
Wakishasema mwenye anataka kwa Yesu, nyuma ya shetani.
bamaze kuvuga
Amen.
Lakini sasa ile kiu ilianza na Mungu.
ariko mu gihe cyo bitangiye kuvuga,
Ilikuwa ni Mungu kunatimiza chenye alikuwa shakasema.
ni Imana gusohoza icyo yavuze.
Amen.
Quand les gens commenceront à essayer de s'aligner sur la parole,
Wakati watu wataanza kujaribu kujiunga kuneno,
c'est là que message vrai.
ile ndio ujumbe wa kweli.
Amen.
Pale tu kwenye ujumbe mbichi mbichi.
Aho ni ubutumwa buhiye buzima.
Ushushe. Ushushe.
Yes.
Amen.
Una samaki ya baridi yenye tunatoka kumai ingali mbichi mbichi.
Kureba isamaki ivuye mu mazi ikiri mbisi,
Pale sasa watu wataanza kujiunga kutafuta kujiunga kuneno.
mu gihe abantu bazatangira gushaka kwiyunga n'ijambo,
Pale tu ujumbe moya mbichi mbichi
ni ho ubutumwa bushushe,
Kweli kabisa.
sortira de la parole de Dieu
ni ho buzasohoka mu ijambo ry'Imana
et adressé directement aux gens.
na kutapewa watu pale pale,
Ndio. Ndio. Amen.
Ils saisissent ce message
watasikia ujumbe wake
Ndio.
et ils s'alignent dessus.
na watashuka kwa hiyo ujumbe.
Amen. Kabisa. Amen. Ni kuchunga kwani.
Ile kiu sasa itakuyaka, Mungu atatumaka ujumbe namna ya kipekee.
Iyo nyota nimara Imana izatuma ubutumwa budasanzwe
Unasikia iko nasema tu na wewe, na pale pale watu watakamata ile ujumbe na kutembea.
kumva kuba nawe ako kanya abantu bazafata no kugendera.
Amen. Kweli kweli.
Chaque fois, c'est tout simplement comme ça que Dieu
Kila wakati ni vile tu ambavyo Mungu anafanya na ndiyo yenyewe inatimia.
ndio Mungu anafanyaka et c'est ce qui arrive.
Amen.
Bwana awabariki sana. Alors nous voyons que Dieu, à chaque génération, il a saisi une portion de sa parole.
Sasa tunaona kwamba Mungu kwa kila kizazi aliweza kuweka neno, sehemu ya neno
Kamata sehemu ya neno depuis le commencement.
tangu mwanzo.
Amen.
Wewe niangalie kitu kingine hapa.
Kandeba hano ikindi kintu
Njoo ile frère, njoo ile kunafanyika.
ni byo bikorwa.
Amen.
Hakuna kingine.
Amen.
Haiko kazi ya mtu,
Ntabwo
Kabisa.
ni Mungu yeye mwenyewe iko ndani ya kazi.
Amen.
ni Imana ubwayo,
Ile kazi yenye iko nafanya
kandi umurimo uri gukora
ni kurudisha bibi harusi wake.
ni ukugarura umugeni wayo ku murongo,
Amen.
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 Ni kumrudisha kabisa kumstari.
ni ukumugarura ku murongo.
Musikie.
Mwumve.
Mais observez, quand l'épouse spirituelle,
Sasa tazameni,
Yes.
bibi harusi wa kiroho
quand elle commencera à avoir un réveil.
wakati ataanza kupata uamsho,
Na mnajua ndugu Branham alisemaka uamsho ya bibi harusi ni kando kando ya chakula.
msome sasa nao yaje ngubyutse
Ah.
hafi y'icyo.
Ndio. Ndio.
Quand l'épouse spirituelle commencera à avoir un réveil,
Wakati bibi harusi wa kiroho ataanza kupata uamsho,
quand elle commencera à revenir,
wakati ataanza kurudia
à s'aligner sur la parole de Dieu, alors observez de nouveau.
kujiunga kwa neno la Mungu. Sasa tazama upya,
Hey.
Vous voyez
mnaona
Mina.
les Écritures à ce moment-là,
maandiko kwa ile muda
il y aura un message qui se répandra.
ujumbe
Amen.
itapapanyiwa
Itaenea fasi yote
Ah.
Amen.
Amen.
pour atteindre cette épouse.
kusema iweze kufika ule bibi harusi,
Kufikia ule bibi harusi.
Ah.
Pour atteindre cette femme,
kusema ifikie ule mwanamke yule mchaguliwa.
l'élu.
Ah.
Amina.
Amina.
Iko kweli.
Amina.
Wakati ile bibi harusi itaanza kuwa na uamsho, muangalie mzuri.
Kwa mgeni azatangiye mwitegereze,
Kuko ujumbe litaenea fasi yote.
hari ubutumwa buzakwira hose,
Sipikie ule bibi harusi.
umugeni
Imurudishe kumstari.
Amen.
kandi ku murongo.
Amen.
Ndio maana unaona hii wakati ni tu kwangu vyote vilibadilika.
Niyo mpamvu iki gihe turimo byose byahindutse.
Yes.
Ndio.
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 Nilikuwa najua Frank mwenyewe anahubiriaka kila samedi na dimanche
Ubwirizaga buri cyumweru no kuwa gatandatu,
ya kwanza kumwezi
uriya wabwirizaga kuwa gatandatu wa mbere w'ukwezi
na mudimashe moya ya ziri.
n'icyumweru cya mbere cya ziri cy'ukwezi, none byahindutse buri kuwa
Leo vilibadilika. Kila siku ya tatu,
Aha.
gatatu, buri kuwa gatandatu,
kila samedi, kila dimanche.
Ah.
Hamuoni mimi ni mdundo ingine.
Aha.
ntabwo baza kundi gukina
Ni kweli.
Aha.
Nilikuwa najua Frère Frank mwenyewe anasafiri hapo.
rero ugendaga ingendo
Kisha anasema mimi sitasafiri tena.
Aha.
noneho
Kwa heri safari za ushirika.
Aha.
twongera
Na kila siku ya tatu, kila siku ya posho, kila dimanche.
ariko buri kuwa gatatu, buri ku cyumweru mwari
Mulishakaona vile?
Hakuna.
mwarabibonyeho
Si nikubadilika kwa mdundo.
umukino
Niambie wangapi wanafuataka hivi.
Ah.
twongere bangahe kubikurikira
Eh.
Unaona sasa?
Hawa hizi ni changement de kalasi.
Kabisa.
ntabwo ko umukino guhindutse
Eh. Yes.
Mais pourquoi Mungu anavibadilisha vile?
ni impamvu ikibazo bihindutse
Ni kusudi atoshe bibi harusi
ni ukugira ngo dukore
Ah.
mu mikono ya mikororo.
n'umugeni,
Ah.
Ndio.
kugira ngo ufate umugeni amuvane mu maboko
Ndio.
Anaona hawataweza kupokea neno lake lote
badashobora kwakira ijambo rye ryose
na viko mu mikono ya wale.
bakiri mu maboko y'abantu.
Ah.
Jo Ezekiel 34 anasema wale wachungaji walishibisha tubu zao, lakini hawakulisha kondoo zao.
Niyo Ezekiyeli bamubasha ariko baragenda
Kisha Mungu anasema wakati nakuya yenye natosha kondoo zangu mikono
Imana
Mikono yao.
yao,
igihe kiraje cy'abana intama zanjye mu maboko yabo
na nitaweka juu yao
Amina.
kandi ngashyira
wachungaji kulingana na moyo wao.
kandi abashumba bitewe n'umutima bwabo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndio wakati wetu kwao.
Ariko igihe turimo
Majina yote makubwa makubwa yenye tulijua
y'amazina y'abakomeye bose twari tuzi
hapana tena neno.
Eh.
Niambie hata mmoja.
mubwire ngo
Kabisa.
Amina.
Mungu ametosha kondoo zake mikono.
Ah.
Amesitosha.
Imana intama zawe
Sasa kama wanachunga mbuzi kule, waache na mbuzi zao.
Eh. Eh.
nibareke intama zabo,
Na kondoo za Bwana amezitosha.
ariko
Amen.
Na zenye zingali atazitosha.
n'izikiriyo azivanayo.
Hatutoke hivi hivi, anatutosha tusipate kuneno lote.
Ntabwo atuvaneyo twifate ijambo ryose.
Amen.
Ndio wakati tuko hapo.
Nicyo gihe turimo.
Badala yangu Niliwaambia jana, ninairudilia ndani.
Bashiki bacu, Ejo nabo
Ndio.
Kila mtu anapaswa jua yenye tunaamini
Yes.
buri muntu agomba kumenya ibyo twizeye ni ibiki,
na anajua kwa nini tunaiamini.
kandi akamenya ni impamvu ki tubyizeye.
Kwa frère, kila mtu akwe tayari kutetea kenye tunaamini,
Bene data, buri muntu
Yes.
aba yiteguye kubyizera,
ajue kwa nini tunakiamini.
Yes.
amenye n'impamvu ki yabyizeye.
Yes.
Wakati yenye tuwamo ni rassemblement solennel,
Igihe turimo kuvuga ngo ni igiterane, ni uguteranwa kw'intore,
Ah. Kabisa.
bale bakubwa yote le corbeau penye Mungu alitumikisha muka wakati
abo bakuru bose, ibigori
Ndio.
fulani juu akulishe mchakuliwa,
Imana akoresha mu gihe runaka kugira ngo barishe intore,
hawatafika mule mkusanyiko.
Amen. Kabisa.
ntabwo baboneka mu iryo teraniro.
Yes. Yes. Amina.
Watu wote wenye viko na shiriki kule mkusanyiko
Abo bose bagize iryo teraniro
ndio wenye watashiriki na mkusanyiko itafanyika mbele.
nibo bazaboneka mu iteraniro rikorwa hariya mu ijuru.
Amina. Amina. Amen.
Ndio kwa mkusanyiko itafanyika hapa.
Ah.
Hari iteraniro rigiye gukorerwa hano mu kirere.
Wewe niko nakatala kupia kuia hapa,
Wowe ugomba kuza muri iri teraniro rya hano,
hautapanda moyo.
Eh.
ntabwo muri
Ndio.
Sisi ndio pia hapa tunakula neno, neno safi, bila mchangamano, bila hila, tuko napata nguvu za kushiriki kile mkusanyiko.
twebwe abari kuza hano tukarya ijambo ijambo ryera ritari ikibanza, ritari kubona imbaraga.
Amen. Amen. Amina.
Leo bien-aimé frère, tuseme nini?
None bakundwa,
Tuseme nini?
bavuga iki?
Ni wakati mpya
Amen.
Ni igihe gishatse
Yes.
tulikata lukumba
bakase ikona
Hey.
wenye haiko wachaguliwa waliswa.
abatari intore.
Ah.
Sasa si kama Mungu ametupa neema
Twebwe n'Imana yaduhaye
ya kujua mwelekeo ya roho,
zo kumenya umuyoboro w'umwuka,
Mm.
tudumu ndani ya maneno tunaofundisha.
Amen.
niyo magambo yo kwigisha.
Tuko na shiriki kitu cha ajabu sana.
Yes.
Aha ngaha tugifite umugabane ku kintu gikomeye.
Mm.
Basere yangu,
Bakibaje
tuko na shiriki kitu cha ajabu.
Yes.
turi ku kintu gikomeye.
Amen. Mungu ametualika mu mkusanyiko yake,
Imana yaraturaritse mu iteraniro ryayo.
na mnajua niko nafanyika.
Muzi ibiri gukorwa
Mbabare rwose, niende kwanza hapa kidogo.
muri
Eh.
Psaume chapitre 50
Zaburi ibice 50 umurongo wa mbere.
verset 1. Bwana wabariki.
Amina.
Hii maneno ni ya lazima sana,
Umwami abahe umugisha.
Yes.
Aya magomba ni aya ngombwa,
na kila mtu aikamate na nafasi yake.
Yes.
kandi buri muntu arifate mu mwanya waryo.
Ndio. Yes.
Kukosa hii jina cha watu wenye walikuwa najua walikuwa shirikana mo bakomeye
Kubura muri niyo mpamvu ari abantu bari bazwi ko abantu bakomeye
biko nje ya mapenzi ya Mungu,
bitumye baba hanze y'ubushake bw'Imana.
hawakuelewa mwelekeo ya roho.
To basobanukiwe umuyoboro w'umwuka.
Me Mungu ni wa ajabu kuona batoto bachanga majina ilikuwa haijulikane.
Imana irakomeye. Kubona abana bato amazina gari gatazwi
Aha.
Kwanza mie Abudu nilikuwa sikuyue,
Eh.
ibyabo
na wewe unanijua.
Hakuna.
nabo baruzi
Ba majina ya kujulikana
Eh.
abo amazina kumenyekana.
banakosa mdundo ya roho,
Eh.
Bari bafite amazina y'ibirangirire bazwi, babushijwe mu mukino,
Bana heshima.
banakosa mdundo ya roho.
babushijwe mu mukino w'umwuka.
Mm.
Sinimewaonyesha kwa maandiko
Sinaberetse
Eh.
na ndugu Branham, Mungu alimuonesha kama maono na mtu fulani iko na izungumzia.
na Branham Imana yabiberetse na Bwana Brigade.
Yes. Kabisa. Yes.
Kuangalia mimi kunatia mkazo, Mungu anatutosha mikono yao
Murebe hano, njyewe nikomeza kubashyira
Mm.
Imana ivanye mu maboko yabo kugira ngo bagire umudendezo
kusudi tuwe na uhuru na kupokea neno lote
Amina.
kwakira ijambo kandi ugendere mu
ile neno, alafu hatutahukumu tena mtu
ntabwo tuzacira urubanza
sio kwenye anatokea, hatutahukumu tena mtu
dukurikije yaturutse,
Aha.
ntituzacira umuntu
kuulizana kama wazee wanamjua,
Aha.
kubaza inota
lakini tunataka tujue kama neno la Mungu liko pamoja.
ahubwo turashaka kumenya
Aha.
niba ijambo
Yes.
Munisomee Psalm chapitre 50.
Zaburi 50.
Munisomee. Ai, mtanihurumia frère. Niko naona huku ba frère biko mbali.
Ndi kubona ino afurika
Mimi naomba tukue hapa karibu karibu.
bari ngo tube hafi yawe.
Niko napenda hii maneno ikale mroho ya kila mtu.
Ndio.
Kugira amagambo yicaye mu mutima gwa buri wese.
Ndio mimi naomba kwa Mungu hivi.
Njyewe niyo mpamvu nsaba Imana
Amen.
Kisi wenyewe walitokaka mkatoliki walishaka sahau Katoliki.
kuko bavuye mu Gatolika bamaze kwibagirwa
Hapo kwa bafrere walitokaka mu madini kama hivi.
Ndio.
mwabene data bariyo
Yes.
Sisi tuko tulizaliwa mkole dimanche.
twavukiye mu ikote dimanche
Kumbe kama kwa walitokaka mu madini.
ntabwo bavuye mu madini
Kweli.
Simushaka sahau madini yenu.
Yes.
amadini yanyu mwamaze kwibagirwa se
Na ile dini ya kifrere
kuko
Kabisa.
nayo ni
Amen. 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 Yes.
sahau kasema.
Naryo kuko wibagiwe se
Unajua dini haiko jina.
idini nta rizina.
Ah.
Haingia pale nayo unafundishwa pale.
Twinjiye aho ngaho naho idini nta rizina.
Dini haiko jina. Dini ni mitumikio.
Aha.
Idini ni imikorere.
Ndio.
Ndio Branham alikuwa anaitambo système dénominationnel.
Nibwo Aburahamu yavuga ngo imikorere ya kidini.
Aha.
Mnaweza kuwa hamna hata jina.
Aha.
Mwaba mudatanga izina,
Mais kama muko na ile mitumikio, muko dini msengine.
ariko mu byo mikorere
Eh.
hari idini muri
Na ile mitumikio ni ya wapi?
iyo mikorere ni iyihe?
Ni kuweka mtu kukichwa kwa nafasi ya Kristo,
Ni ugushyira umuntu hejuru, ni ugushyira umuntu hejuru
Aha.
kuliko roho ya Kristo iongoze kupitia neno lake, mtu tu anaongoza.
aho kugira ngo ijambo rye umuntu akaba ari kuyobora.
Amen. Amen. Yes.
Mimi nawaambia kweli, mimi nawaambia kweli, tuwapatie mfano.
Ndikubabwira kamba urugero,
Tuko humu na maassemblée,
dufite amasambure,
kila watu yuko na quartier général ya
buri bantu bafite ibyicaro byabo.
Ndio. Biko.
mnaona tani kwa bo ngoja niweke mkono Berikima keita bala tibanipe lutala
Niko ari ngo ndi hano Berekima ahamagaye bariya ngo bampereze ibintu
na watanipa hata kama hawapendi
Eh. Eh.
nubwo badashaka ayiwe kubera
na watanipa. Sio nini? Yeye ndio kiongozi.
Eh. Sinjo si. Sinjo chef.
Wengine hapa
abandi hari
Ndio.
Muluba akisema baniki
Aha.
babwiye ngo bamuhe
batanipa.
Eh.
Hata waseme sisi ule frère hana neno, batanipa.
nubwo
Ndio. Aya.
Na mhubiri akihubiri pale, banabarikiwa, banasema amina, hii ni neno ya Mungu.
umubwiriza bwiriya bagahabwa bagahabwa iri jambo ahamagaye
Akaita anasema ule asipite,
uwo bwiriza kubwiriza nubwo bari
hata biko na barikiwa.
Eh.
guhabwa
Wakakwambia basi frère, unaona sasa
Oh.
abakambwe none gucira ubwenge
kuchunga hekima
Oh. Hekima sio wapi?
ya Mungu
kubera iki? Niwe mukuru wawe.
na ile ndio mikorere ya
Hekima kweli.
Ire ryo mu kiciro
Ndio.
na ile tunafanyia watu kukua sehemu.
kandi ibyo nibyo bigira abantu niyo mpamvu
Ndio maana ndugu Branham anasema wakati yenyewe mnakuwa na wazo ya kutia mtu juu yenu, pale pale mnakufa.
mu gihe cyo mwagira ibitekerezo mwagira umutwe abantu
Yes. Yes.
Juu ni watu ndio watakuwa na ikala wanapanga
ni abaturage bagira bapange
kuliko waulize neno ya Mungu.
bakubaza ijambo ry'Imana.
Ile ndio babeli ya
Ndio.
Cyo miliyoni yatangiye
alo feso
ngo none tugende dukore gutya
akupelekea kala tujenge mji mwa kabambi.
bataye bari tumaze kuba umudugudu munini
Kisha wakasema tuende tufanye matofali, tuende tufanye ndio vile nini na
tutangiye kubaka amatafari, dukore n'ibindi
kwa hiyo watu waulize neno ya Mungu inasema nini?
aho abantu batabaye ijambo ry'Imana ngo rivuga iki?
Ili watu sio baraka kuwa na destiny.
Noneho abantu batangira gufata imyanzuro.
Tulikuwa nasoma tena Psalm 50.
Turashobora gusoma muri Zaburi 50.
Bwana wabariki sana.
Umwami abo iryo dini n'abanyamadini
Alafu ile dini na wanyama dini muisahau.
Yes.
Tena ni dini ya mchafu kuliko zote.
Aha.
kandi iryo dini ribi kuruta ayandi
Amen. Amen. Hey, hey.
Hayo inataka tufanane.
Hey.
rikoresha ngo dusa
Hey.
Tunasema utume na wanasema utume.
tuvuga umwana we
Tunasema nabii na wanasema nabii.
tuvuga umuhanuzi nawe
Tunasema mtume na wanasema mtume.
tuvuga nawe
Na mnajua tofauti yetu.
none mu itandukaniro ryabo
Sasa wanafungula kinywa kusema.
ni mu gihe cyo mu bwato bari kuvuga.
Sasa Mungu anatuingiza kingine kiwango.
Noneho Imana yatwinjije muri dara,
Amina. Na mwile kiwango
kandi iryo dara,
mniruhusu hii mfano.
munyemerere urugero,
Sasa kulikuwa na kulia kuikororo, ile mkate
mu gihe twariraga mu maboko, twaryaga umutsima tuvuye mu bigona, mu kanwa k'ibigona,
na ile nyama ilikuwa Mungu ndiye alikuwa anaitutumia.
niyo nyama Imana badutumiye,
Mimi kulikuwa naenda mate ya chikororo.
ariko no kuko iyo nyama hagendaga amacandwe y'igikona.
Ndio maana kule kwa mshano wa Sarepta
Niyo mpamvu ngira ngo umupfakazi w'i Sarafati
tunatimia hii maandiko yenye mimi nataka soma.
Yes.
ni ho hari kubona ibyanditswe bicamo.
Kabisa.
Psaume 50.
Zaburi 50.
Soma frère. Verset premier. Soma.
Imana y'imbaraga nyinshi,
Mungu mwenye uwezo wote, Mungu muumba,
Imana Rurema, Uwiteka aravuze,
anasema
ihamagaye isi
anaalika dunia yote
uhereye aho izuba rirasira
kwenye kuacha kwenye jua inatokeaka mpaka kwenye nalaliaka.
ukageza aho rirengera. Amina. Kuri Siyoni aho
Verset 4.
izahamagara ijuru ryo hejuru
Anaita mbingu ya juu
n'isi na yo, kugira ngo icire ubwoko bwayo urubanza.
na dunia yote. Unasema nasemaka et Dieu publiera sa justice.
Aha, ngo Imana izamamaza amateka yayo,
Mungu atatangaza haki yake.
Imana izatangaza gukiranuka kwayo.
Mais ni invitation ya dunia yote.
Ariko ni ukuvuga ni umurariko w'isi yose igomba kuboneka.
Dunia yote inapaswa shiriki. Mungu anataka sema.
Imana ishaka.
Amen. Yes.
Wewe unanifuata eh?
Amen.
Verse 5.
5 iti: munteranirizeho abakunzi banjye
Mwende changu nikusanyie wapenzi wangu
basezeranije nanjye isezerano
waliofanya agano nami kwa njia ya zabibu.
Amen.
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 Nikusanyie watakatifu wangu.
Munteranirize abera banjye
Mwile mkusanyiko hamuna uchafu.
muri iryo teraniro nta
Aha.
Waovu yote wenye tuliona jana,
ibi byose twarekejeho ababi bose
waovu hawatakuwa mwile mkusanyiko.
Ah.
ntibazaboneka muri iryo teraniro.
Niliwaambia waovu haiko mafuta bangi.
Nababwiye yuko ababi atari
Kulingana na kitabu cha Danieli, waovu ni wenye hawakuelewa maneno ya Mungu.
twareba mu gitabo cya Daniyeli, ababi
Aha. Yes.
Hawatakuwa mwile mkusanyiko.
bo bazaboneka muri iryo teraniro.
Na hii andiko Mungu kwa upekee alimpatia ndugu Frank.
Kandi ibyanditswe Imana ubwayo niyo yahaye Frank ibi byanditswe.
Amina.
Amina.
Mungu anakusanya watu yote
Imana iteranya abantu bose
na anataka sema,
Amen.
kandi ishaka kuvuga,
atasema kupitia mtu.
iravuga inyure mu muntu.
Ndio wakati yetu.
Yes.
Nicyo gihe turimo.
Sasa hii andiko mimi napendaka kuongeza hapo Nehemia 8.
Ibi byanditswe nkunda kongeraho umurongo wo muri Nehemiya 8.
Munifuate polepole, mimi nataka maliza.
Munkurikire buhoro buhoro nshaka kurangiza.
Najua andiko inasema
Muzi ko ibyanditswe bivuga ngo
hazina hii tunaibeba katika vyombo vya udongo.
yuko ubutunzi tubujana mu bikoresho byo mu ibumba.
Zawadi ni ya kiungu,
Yes.
Impano ni iy'Imana,
Amen.
lakini iko mfurushi ya udongo.
ariko iri mu gikoresho cy'ibumba.
Ndio. Ndio.
Nehemia
Nehemiya ibice 8.
hii ilikuwa wakati yenye taifa ya Mungu
Iki cyari igihe cy'ubwoko bw'Imana,
walikuwa wako natoka mtumwa
bari bari gusohoka mu butumwa mu bubata bw'i Babuloni.
wa Babeli, na ni wakati yenye walikuwa wako wanajenga tena mabomoko.
Ntacyo gihe
Yes.
bari bari kubaka ibyasenyutse.
Wakati walikuwa mabomoko,
Mu gihe bari bari kubaka urusengero rwasenyutse,
walikuwa wamefanya Babeli miaka mingi.
bari baramaze i Babuloni iminsi myinshi.
Kiwango yenyewe walikuwa nasikia
Ibyo bumvaga
ilikuwa maneno inaandikwa Matalmudi.
bwari amagambo yanditswe muri za Talmudi.
Ile Matalmudi
Izo za Talmudi
muko maelezo
harimo insobanuro, ntabwo se
bon, maelezo
mbese harimo amagambo
ya sheria za Bwana.
y'amategeko y'Imana.
Donc mtu anasoma vitabu vya Musa
Umuntu agasoma igitabo cya Mose
anaelewa kulingana na yeye,
Agasobanukirwa bikurikiranye nawe.
Kisha yenye yeye alielewa anaviandika mkitabu.
Ibyo asobanukiwe akabyandika mu gitabo.
Ndio chenye wanaita Talmud.
Icyo gitabo cyo bita Talmud.
Vile ndio walikuwa wanasomaka.
Ibyo bibasomaga
Olie wakuwa na yenye Mungu anasema,
aho bagize ibyo Imana ivuze,
wanakuwa na yenye watu walisema kuhusu neno la Mungu.
bakagumana ibyo abantu bavuze ku ijambo ry'Imana.
Ah.
Sasa si hatuhitaji yenye watu wanasema
Yes, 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 yes.
Twebwe ntabwo dukeneye ibyo abantu bavuga ku byerekeye ijambo ry'Imana,
lakini tunahitaji yenye Mungu alisema
ahubwo dukeneye ibyo Imana
Amina.
ndani ya neno lake.
yavuze mu ijambo ryayo.
Amina.
Amen.
Sasa hapo ingefika wakati ya Nehemia,
Bigera igihe cya Nehemiya,
wakati walikuwa wamejenga.
mu gihe bari bubatse,
Ninasoma 7 chapitre 7 verset 73 kipande yake ya mwisho.
Ibice 7 umurongo wa 73.
B.
B.
Le septième mois arriva
Ndetse ukwezi kwa karindwi kwabonetse,
et les enfants d'Israël étaient dans leur ville.
Abisirayeli barageze mu midugudu yabo.
Alors tout le peuple s'assembla comme un seul homme
Maze abantu bose bateranira icyarimwe
sur la place qui est devant la porte des eaux.
ku karubanda ku irembo ry'amazi.
Il dit à Esdras le scribe
Babwira Ezira umwanditsi
d'apporter les livres de la loi de Moïse prescrite par le Seigneur à Israël.
bazana igitabo cy'amategeko ya Mose ari Uwiteka yategetse Abisirayeli.
Balikuwa walishakuwa na manabii wao,
Bari baramaze kugira abahanuzi babo, abahanuzi bari bakiriho, hagati yabo harimo Ezira umwanditsi we.
manabii walikuwa habiko tena, mais katikati yao kulikuwa Esdras mwandishi.
Amina.
Amen.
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 Yaani mwalimu.
Yes.
Ari we umwigisha.
Yes.
Batu ndani yao mulikuwa kiu
Abantu muri bo bari bafite inyota,
ya kusikia ile Mungu anasema.
bari bafite inyota yo kumva ibyo Imana ivuga.
Wakasema, mwalimu, leta kitabu utusomee yenye inaandikwa ndani.
Baravuga ati: "Mwigisha, zana igitabo udusomere ibyanditswe."
Bwana wetu apewe sifa sana.
Umwami wacu
Pale mtasikia sasa Apokalipse, heri anayesoma
aho mwumva noneho Ibyahishuwe, hahirwa usoma,
Yes.
na wanaosikia.
Amen.
hahirwa n'uwumva.
Amen.
Na
Yes. Hahirwa usoma, hahirwa n'abumva.
Ah.
Ndio.
Esdras, kamata kitabu utusomee tusikie yenye Mungu aliandika.
Ezra, fata igitabo udusomere twumve ibyo Imana yanditse.
Verset 2, et le sacrificateur Esdras
Umurongo wa kabiri. Nuko umutambyi Ezira
apporta la loi devant l'assemblée,
azana amategeko imbere y'iteraniro
composée d'hommes,
ry'abagabo n'abagore
de femmes et de tous ceux qui étaient capables de l'entendre.
n'abantu bose bajijutse.
C'était le premier jour du septième mois.
Wari umunsi wa mbere w'ukwezi kwa karindwi.
Unaona wengine walikuwa sikia, kulikuwa wanaume na wanamke na wote wenye walikuwa na uwezo ya kusikia.
Ukureba hajya kumva hari abagabo n'abagore n'abari ubushobozi bwo kumva.
Kweli kabisa.
Hii iko nafanyika na wakati yetu hivi,
Amina.
Bikorwa mu gihe cyacu.
katikati yetu nabii haiko tena,
Hagati yacu umuhanuzi ntakiri, ariko ubutumwa
lakini ujumbe yenye Mungu alimpatia kwa ajili yetu iko.
Imana yamuhaye buriho.
Amina.
Sasa tuko na Esdras mwalimu mwenye anachomola kitabu anakisoma mbele ya watu wote, na pale masœur na mafrère na kila mwenye iko na uwezo wa kusikia lazima kuwe pale.
Dufite Ezira none umwigisha afata igitabo akagisoma imbere y'abantu batanu n'abakibona n'ubushobora ni ngombwa abantu.
Amen.
Amina.
Amen.
Usikuwe nafuata na kwa sababu vile ni vya mafrère.
Mwe kuja mu ibyo ni by'abafurere, oya.
Hapana, hapana.
Amen.
Sasa unafsi.
Hey.
Unafsi
Uri ubugingo,
ya valeur mwana frère.
Yes.
uri ubugingo bufite agaciro kamwe na kamwe leta
Tofauti ni kwamba kuko zawadi zenye Mungu alipatia pamoja kati ya bandugu
tandukaniro ni uko hari impano zimwe Imana yahaye bene data
Hey.
zenye hazipatia kwa badala.
Ah.
itahereza ku bagore,
Yes.
Mais nafsi zetu mbele ya Mungu ziko sawa.
ariko ubugingo bwacu imbere z'Imana ni hose.
Amen.
Wewe unapaswa takasika na neno, na mimi napaswa takasika na neno.
Ugomba kwezwa n'ijambo, nanjye kwezwa n'ijambo,
Amen. Amen.
Mimi napaswa kuwa bibi harusi neno, na wewe unapaswa kuwa bibi harusi neno.
ugomba kuba umugeni, nawe ugomba kuba umugeni ijambo.
Amen.
Naona Esdras lit dans les livres depuis le matin jusqu'au milieu du jour.
Ureba Nuko Ezira asoma mu gitabo guhera mu gitondo mpaka kumugoroba.
Mungu atupe siku zaidi.
Amen.
Imana
Ndio, ndio frère.
Wenye tutakusanyika kuanzia asubuhi mpaka magharibi.
Ndio.
Aha.
guhera mu gitondo kumugoroba.
Ndio mzuri. Njoo kweli. Siko mbele ya
Amina.
Esdras akasoma mu kitabu depuis le matin jusqu'au milieu du jour,
Ezira asoma mu gitabo guhera mu gitondo kugeza mu gicamunsi,
sur la place qui était devant la porte des eaux,
imbere y'iteraniro riri ku muryango,
en présence des hommes et des femmes
imbere y'abagore n'abagabo
et de ceux qui étaient capables de l'attendre.
n'abantu bajijutse bari bari aho
Tout le peuple
bose,
fit attentif à la lecture du livre de la loi.
bari bateze amatwi ngo bumve icyo umwanditsi, bari bateze amatwi ngo bumve igitabo cy'amategeko.
Amina. Ah.
Frère, na wanatueleza mfrange ni wa wahubiri.
Kandi bakoresha no
Aha.
Wahubiri ndio wanapaswa kuelewa.
ababwiriza nabo gusobanukirwa,
Ni bongo.
Ni mambo. Amina. Yes.
Abu wanaume na wanawake.
Kabisa.
n'abagore n'abagabo
Amen.
Et tout ce qui était capable de l'attendre.
Ah.
n'abari bajijutse bafite ubushobozi bwo kumva
Hey.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Wote pale
Ah.
bose bari aho,
na wote wanatega masikio.
bose batega amatwi
Tuwasikie maneno yenye niko nasomewa.
kugira ngo amagambo nayumve.
Tuma zenye Mungu ametupa kuikwaka wakati ya mwisho.
Aya niyo materaniro y'Imana iduhaye guterana, ukumva umwanditsi
Tuko nakusanyika, tunasikia mwandishi akitusomea kitabu.
ari gusomera.
Ndio maana wewe unabakiaka kwako
Niyo mpamvu wowe umwirabura wawe
uko na dharau kunyakuliwa yako.
gusuzugura izamurwa ryawe.
Tunaendelea. Usome ile ni Réunion Internationale
Yeah.
Iterane kabisa cya rusange
Eh.
jinsi yose.
cy'isi yose.
Ah.
Usikie verset 4.
Umurongo wa kane.
Esdras le scribe était placé sur une estrade de bois
Nuko Ezira umwanditsi ahagarara ku ruhimbi rw'ibiti
dressée à cette occasion.
rwabajirijwe uwo murimo.
Auprès de lui, à sa droite, se tenait
Iruhande rwe rwo rw'iburyo ahagararana Matitiya, Shema na Anaya na Uriya na Urikiya na Maseya.
Matitia, Shema, Anaja, Uri, Hilkija et Maaseja, et à sa gauche, Pedaja, Mishael, Malkija, Hashumu, Zakari et Meshulam.
Ibumoso hagarara Pedaya, Mishayeli na Milikiya na Hashumu na Hashbadana na Zekariya na Meshulamu.
Yes. Amina.
Unaona ile?
Hey, yes.
Hapo kulikuwa kuko lutari limeshatengeneza juu ya Esdras, juu ya ile tukio,
Eh. Ah.
Hari uruhimbi rwari barakoze ku gihe cy'uwo murimo,
na kulikuwa mimbari ambao Esdras alikuwa pale.
ariko imbaraga yo mu biti. Ezira ni we arahagaze.
Ile ilifanyika wakati
Amen.
Ibyo byakozwe mu gihe cya
ndio vision yenye Mungu alionyesha Frère Branham
Ah.
niryo yerekwa ry'Imana yeretse muri Gatatu y'ihema.
ya hema.
Ah.
Anasema ilikuwa hema kubwa sana
Abo ryari ihema rirerire
na huwezi ona mwisho yake.
rutore n'iherezo ryaryo.
Amina.
Les horizons, Biblia inasema ilikuwa na mpaka kuma horizon.
Ngo utari rurerure cyane ku buryo
Horizon ndio mwisho ya dunia.
mwisho mbese kugera ku iherezo ry'isi.
Eh.
Sasa
Noneho
Branham alikufa,
Aha.
Branham ati
Mungu analetea ile vision Frère Branham.
Aha.
Imana izana iryo yerekwa abona ihema
Anaona hema na watu biko ndani na wamoya biko wanaingia, kisha wakamwambia wakati ya kunafika pana kusema
n'abantu barimo, bamwe bari kwinjira, baramubwira
Kabisa kabisa.
watu.
baramubwira ngo igihe cyawe kirageze, urira.
Ah.
Akasema mbona iko kama walitengenezea Branham.
None sinabara bitegure Branham
Chuma alikuwa anatayarisha mikutano ya Branham, ndio alikuwa anatayarisha ile date ile vision.
ubwo wateguraga ibiterane bya Branham, ni we wateguraga iryo hema
Eh.
Na ndio akaambia Frère Frank, para kutana,
abwira Branham
Aha.
urira imimbara, uvugane n'abantu, ubabwire
useme na watu na uwaambie ya kwamba kurudi kwa Bwana kunakaribia.
Amen. Amen. Amen.
Unaona kama ni Nehemia,
Yes.
ni Nehemiya umwami
Amen. Yes.
yeye anasimama kule kulutani wa dunia yote
iyo uhagaze aho ngaho ku ruhimbi rw'isi
Kabisa.
namna ya roho,
mu buryo bwa roho,
Ah. Amen. Kabisa.
na pembeni yake Kuko wengine makuhani.
Hari abandi batambyi.
Hey. Yes. Yes.
Ai, Bwana wabariki.
Amen.
Tuangalie, tusome, tusome, tusome. Esdras ouvrit le livre, verset 5.
Umurongo wa 5, nuko Ezira aramburira igitabo imbere y'abantu bose,
À la vue de tous les peuples, car ils étaient élevés au-dessus de tous les peuples.
kuko yari bisumbuye.
Et lorsqu'il eut ouvert, tous les peuples s'étaient en place.
Maze akirambuye abantu bose barahaguruka.
Mm.
Esdras loua le Seigneur,
Ezira ashima Uwiteka Imana nkuru, Imana nkuru.
le grand Dieu, et tout le peuple répondit en levant les mains.
Abantu bose barikiriza bati amina, amina, amina.
Amen, amen. Et ils s'inclinaient et se prosternaient devant le Seigneur, le visage contre terre.
Maze bubika imitwe baramya Uwiteka, bubika amaso yabo.
Yes.
Verset 7, Josué,
Yes.
Kandi Yosuwa na Bani na Sherebiya na Yamini na Akubu na Shabetayi na Hodiya na Maaseya na Kelita na Azariya na Yozabadi na Hanani na Pelaya n'Abalewi
Bani, Sherebia, Jamin, Akub, Shabetai, Hodisha, Maaseja, Kelita, Azaria, Jozabat, Hanan, Pelacha et les Lévites expliquaient la loi au peuple.
Yes.
basobanurira abantu amategeko,
Et chacun restait à sa place.
abantu bahagaze aho.
Amina.
Esdras akishamaliza kusoma,
Ezira arangije gusoma,
wakuhani walikuwa pembeni yake, nao wanakamata kitabu.
abatambyi bari iruhande rwe.
Hey.
Msimuona mtume amesoma hapa juu juu juu
Yo.
Nibyo
juu, na watu
abantu
donc hapa kunakuwa maréunion internationale
y'amateraniro y'isi nzima
na maréunion locale.
n'amateraniro yo mu burere,
Même maréunion locale hatuhubiri yenye sie tuliwaza,
ariko no mu materaniro y'akarere ntabwo tubwiriza dutekereje, tubwiriza abantu ibyo byasomye.
tunahubiri watu yenye Nehemia alisoma.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Verset 7.
Umurongo wa
9. Néhémie le gouverneur,
Nehemiya ari we Mutirishaka na Ezira umutambyi n'umwanditsi n'Abalewi bigishaga abantu,
Esdras le sacrificateur et scribe, et les Lévites qui enseignaient le peuple, dirent à tous les peuples, ce jour est consacré au Seigneur.
babwira abantu bose bati:
Amina.
uyu munsi ni umunsi werejwe Uwiteka Imana.
Ah.
Unaona hii siku ya Bwana est consacrée au Seigneur votre Dieu.
Yes.
Ni umunsi werejwe Uwiteka Imana yacu.
Ne soyez pas dans la désolation et dans les larmes, car tout le peuple
Ntimubabare kandi ntimurire,
Amen.
pleurait
kuko abantu bose bariraga ubwo bumvaga amagambo yo mu mategeko.
en attendant les paroles de la loi.
Mungu we.
Sasa walisikia mbuye Mungu.
Mu gihe bumvaga
Mungu we.
Kwezi tuko mubyetu na neno ya Mungu inasema vyengine.
atabwo turi mu byacu, kuko ijambo ry'Imana rivuze ibindi, ndio twatanga.
Tule ndo tulikuwa na shangaa. Kumbe vyenye wazee wanasemaka viko tofauti na vya Franke.
Mu bigaragara binyuranye n'ibya Franke,
Ah.
Wazee walikuwa na Talmudi,
Aha.
ibo Talimudi, abakambwe
Aha. Eh.
walikuwa na maelezo kuhusu neno ya Mungu,
bari bafite ubusobanuro bw'ijambo ry'Imana, ariko bafite ijambo ry'Imana.
lakini hawakuwa na neno la Mungu. Matendo ilionyesha kinyume.
Amen.
Sasa hapa Nehemia 8.
Hano Nehemiya ibice 8
Haleluya.
Amen.
Wakaambia watu msilie. Hii ni siri kubwa.
babwira abantu ngo ntimurire, mwumve.
Msikie frère, msikie. Il dit, allez manger des viandes graisses
Maze barababwira bati: nimugende murye inyama z'ibinure,
Yes.
et buvez les liqueurs douces.
munywe ibiryohereye,
Douces.
biryohereye,
Hapana vya kukunya ndio nafunga macho.
Ah, ndio.
ntari ibyo kunywa bishaka guhumiriza,
Mkunye des liqueurs douces.
munywe ibiryohereye,
Mm.
Et envoyez des portions à ceux qui n'ont rien de préparé.
mwoherereze amafunguro abadafite icyo bahishiwe.
Abatafite biri tayari.
Ah.
Mutumire amafunguro abadafite ibitegutse,
Amen.
Ah. Wenye wangali nakula mbungule.
Eh.
abakirya impungure, impungure mubatumire,
Biko na mbungule. Mubatumie.
Ah.
Biko na chakula me haipikiwe.
bafite ibyo kurya bidatetswe.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Bon, Bwana wabariki.
Kabisa. Amen.
Angalia frère. Car tout est consacré à notre Seigneur, ne vous affligez pas, car la joie du Seigneur sera votre force.
Kuko uyu munsi ari umunsi werejwe Uwiteka, Uwiteka wacu, kandi ntimugire agahinda.
Les Lévites calmaient tout le peuple en disant, taisez-vous, car ce jour est saint, ne vous affligez pas.
Nuko Abalewi bahoza abantu bose bati: "Nimuceceke, kuko uyu munsi ari uwera, kandi ntimugire agahinda."
Et tous les peuples s'en alla pour manger et boire,
Maze abantu bose baragenda bajya gufungura
pour envoyer des portions
no guhana ibyishimo
et pour se livrer à de grandes réjouissances.
no kuganira ibiganiro by'ibyishimo byinshi, kuko
Pourquoi? Car ils avaient compris les paroles qu'on leur avait expliquées.
bamenye amagambo bababwirije.
Ah. Amen.
Sasa ya kufuata hapa ilibakia hii.
Hano igisigaye
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtaenda soma kunyumba.
murasoma
Walikuwa nasoma maandiko, neno kumbi nasema hivi.
barasoma
Yeah.
Na sisi tunafanyaka hivi.
kumbe dukora
Pale pale wanaacha ile roho wanafanyaka. Wanafanya ile neno inasema. Sio kwenye tuko leo.
niho turi.
Sasa tunasikia neno ya Mungu.
Iyo twumva ijambo
Hatutangoya kesho, hatutangoya jana. Pale kwenye tulisikilia, pale pale tunaacha ya karibuni.
aho
Tunapata ile Mungu anasema.
Amen.
Na vile ndio tuko naenda ufunuo hadi ufunuo,
Amen.
turiko tukuja mu bwishurirwe mu bwishurirwe,
utukufu hadi utukufu.
Yeah.
mu bwiza mu bwiza.
Haleluya.
Amina.
Kusudi Daniel chapitre 12.
Kugira ngo Daniyeli igice 12,
Nisome pale nimalize pale.
Oh.
umusome na mudani.
Ai, Bwana wabariki sana. Daniel chapitre 12.
Daniyeli 12, ndangiriza aho.
Nimalizie pale frère. Daniel chapitre 12.
Kweli kweli.
Mwenye anapata ana 12 12. Ai, ngoja nione. Daniel chapitre 12.
Daniyeli 12,
Mimi nasoma verset 9.
umurongo wa 9.
Il répondit,
Aransubiza ati:
va Daniel, car ces choses seront tenues secrètes et scellées jusqu'au temps de la fin.
"Igendere Daniyeli, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka.
Eh. Amen.
Haitafichwa milele, lakini itafichwa mpaka nyakati za mwisho.
Azahishwa iteka,
Amen.
azahishwa kugeza mu gihe cy'imperuka."
Sasa sisi tuko nyakati za mwisho, yenye ile mambo haifichwe tena, lakini yamefunuliwa.
Twebwe turi mu gihe cy'imperuka, iyo ariko yahishuwe.
Verset 10, plusieurs seront purifiés,
10. Amen. Benshi bazatunganywa,
Amen.
blanchis et épurés.
bazezwa, bazacishwa mu ruganda.
Ile murukana sisi.
Ndani ya mashini.
Donc, mubiwango wanasema wengi watasafishwa,
Mm.
Turavuga ngo benshi bazezwa,
watafanywa weupe.
bazatunganywa,
Kukuwa épuré maana ni mweupe sana.
ni ukuvuga ngo bazaba umweru dede.
Mm. Ah.
Amina.
Ndio kwenye hii neno iko natupeleka.
Yes.
Iri jambo rero
Kusudi tupate neno ya aina matata moya.
Amina.
ubwo ijambo ritarimo n'akanda
Kusudi na sisi tukue bila tataka moya.
tudafite n'akanda,
Ndio maana tunajiweka mbele ya Mungu na tunakubali masahisho yote.
niyo mpamvu
Yote.
Masahisho kuhusu nyumba yetu,
gukosora mu mazu yacu,
Ingo.
kuhusu nafasi ya mwanamke,
gukosora mu myanya y'abagore,
Hey.
kuhusu nafasi ya mwanamke ndani ya nyumba na ndani ya kanisa, tunasahihisha.
ku mwanya w'umugore mu buzu no mu itorero, tugakosora
Yes.
Nafasi ya mwanaume ndani ya nyumba na ndani ya kanisa tunasahihishwa.
ku mwanya w'umugabo mu buzu no mu itorero,
Ikiwa kuhusu utaratibu ndani ya kanisa, Biblia wasema lituhubiri c'est bon et
haba ndetse gahunda mu ibyo batanga
Kabisa.
ibyakuze.
Yes. Kabisa.
Uyu wari wo gukora mu mwanya mukuru ariyo Pastor Garido.
Haiko maandiko.
Vile vinakuwa kama madini.
Ibyo byo mu dini.
Na mimi nawaambia uone Yesu.
Ndababwira
Hii mademo ya mkanda
aya madayimoni yo mu muhanda
inastahili dose ya msuri ya Injili.
Hey.
ukwiriye ubwiza bw'ubutumwa bwiza.
Kuiredresse. Frère, akisema Bulaya anataka tenge asamblea hapa.
Mbega abayagabura agategeka asambiri hano.
Niambie kabisa.
Ile itafanyika kwa madini.
Ibyo ni byo mu dini ari mu itorero ry'Imana.
Hapana kwa kanisa la Mungu.
Ah, ah.
Wenye wiko na waza kama pamoja na pesa zao wataongoza kanisa, wapotee na pesa zao.
Abaritekereza ko barayobora itorero n'amafaranga yabo, batsindwe n'amafaranga yabo.
Kabisa.
Ile itakuwa na nafasi.
Ah.
Ikigomba uyu mwanya,
Ile iko na nafasi kwenye uko watumishi ya tu.
ibyo biri mwanya ku bakozi b'inda
Kwenye uko wa prédicateur la parole, kila mtu yuko chini ya utawala ya neno.
ariko y'ababwiriza b'ijambo. Buri wese ari munsi y'ubuyobozi bw'ijambo.
Yes.
Tunasahihisha yote.
Amen.
Yes.
Tugukosora byose, amasengesho, uburyo bwo gusenga
Maombi, namna ya kuomba, correction.
Holy.
tunakosora,
Corrige, corrige, corrige.
Manyimbo, correction.
indirimbo kosora.
Corrige. Yes.
Yes.
Tuko mle
Amen.
Ndiyo.
kwenye kitabu kinasomewaka na watu wanaendea kwenye giza.
Igitabo gisoma abantu bagenda ku gitabo cyavuze.
Yes.
Sema kabisa.
Bwana wabariki.
Imana abakoresha,
Mungu awabariki.
Imana
Tumekubali kusahihisha
Yes.
twemere
na tuendelee kusahihisha mpaka tufikie kung'ara tunapaswa ng'ara.
dukomeze gukosora kugeza igihe turabagirana nk'uko dukwiye kurabagirana.
Chachu yoyote
Umusemburo wose
ya kikatikati, chachu yoyote ya kipolitiki, chachu yoyote ya kidini haipaswi onekana katikati yetu.
w'igikatikati, umusemburo wose w'igiparikani, umusemburo wose wa giti,
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amena.
Tena mwile hatufanyake mzaha.
kandi kubiri nta muzi,
Yes.
Juu ni vita vya imani.
Good.
kandi intambara yo kwizera.
Ni wakati yenye tuko hapo,
Amina.
Igihe turimo ni igihe
ni wakati ya mbegu.
Ah.
cy'imbuto.
Kwa hivi chachu yote, unajua muda wa visasi, muda wa visasi, wakati yenyewe mihuri ilikuwa haiyafunguliwa,
Kubw'ibyo umusemburo, igihe cy'isekuru, igihe ibimenyetso byari byakamenwe,
na hii huduma ilikuwa nafanya kazi leo
n'ubu ubukozi bukora umurimo none utari mu murimo,
na haiyaingia mkazi, Mungu alikuwa anavumilia ni demi vérité.
Imana yihanganiraga ukuri kw'igice,
Mais wakati yenye tukwamo haiko wakati ya mademi vérité,
ariko igihe cyose turimo
Aha.
hari igihe cy'ukuri kw'igice,
ni wakati ya neno lote,
ni igihe cy'ijambo ryose.
sababu sie hapa ndio tuko naangaliana, tunaambiana sisi sote hatutakufa.
Kubera twebwe hano tuba turi kureba babwirana
Yes.
Yes.
Sie kisha sie, hakuna ingine kizazi, hakuna ingine wakati.
Yes. Kabisa.
Nta kindi gihe, nta kindi gisekuru twicara
Sisi tunaikala kumakiti, ndio tuko wanaume na wanawake wenye watatoka mwili
abagore
Yes.
na kuingia mwili ya utukufu
Amina.
bila kupita mkaburi.
Yes.
tudapfuye,
Yaani tukamate neno ya Mungu au sérieux.
Amen.
dufate ijambo ry'Imana agaciro.
Omo bunyumba unaisha,
Yes. Unyuma wishe.
Ubuzu
Ah.
omwe bwana anakukataa,
Yes.
umugabo nashaka
omwe bibi anakukataa, na umebakia na vérité.
umugore nashaka.
Amen. Amen.
Wakati ya watu iko nyuma yetu,
Yes.
Igihe cy'abantu kiri,
wakati ya misomo iko nyuma yetu, wakati ya mademi vérité iko nyuma yetu.
igihe cy'ubusomo kiri, igihe cy'ukuri kw'igice ni igihe cy'Imana n'itorero ryayo.
Hii ni wakati ya Mungu na taifa lake akitusahihisha kutoka kwenye tulipotoka,
Gukosora aho twavuye hose.
Amen.
Amen.
kwa sababu kila mtu alipotoka kwa njia moja ama nyingine.
Kuko buri muntu
Amen.
yaracomoka mu nzira imwe nawe Imana y'inyambabazi twese itugarura.
Mungu akiwa Mungu wa rehema, sie wote iko naturudisha mstari. Na mtumishi wa Mungu fulani anatuambia tupate kila mercredi,
Imana fulani kugira ngo
Yes.
kurikirane buri kwa gatatu, buri kwa gatandatu, buri ku cyumweru,
kila samedi, kila dimanche, anasema na kisha mahubiri watu wapewe kifupi na waingie papo papo ndani ya maombi, na vile tu bibi harusi iko narudishwa kwa
nyuma y'ikibwiriza abantu babwirwa binjira mu masengesho. Bari kumugeni
Na alafu sie wengine na sisi tunakamata yenye mtume alisema,
Nawe twebwe abandi
Eh.
sasa tunaielezea watu.
Yes.
tukababwira
Kabisa.
Hakuna maneno yetu,
nta magambo yacu dufite,
Hakuna.
ndiyo, hakuna yetu.
Ndio. Ah.
nta byacu dufite.
Maana ya mwisho yenye Mungu amepana na niko connecté na kumalizika kwa kazi ni yale wale fulani.
Umurimo wa nyuma y'Imana ufunga kurangiza niwe wajya
Amen.
Mungu hatatumaka mtu mwingine.
Eh.
nta muntu w'Imana oya, oya, oya.
Hapana, hapana, hapana. Mtu wa mwisho plan ya salut
Eh.
Umuntu wari mu mugambi w'agakiza itorero ry'abanyamahanga wo gutuma
kukanisa la mataifa kutumiwa ni Ewale Frank.
Amen.
tena
Amen. Amen.
Yenye tunangoya ni Mungu amalize kazi
ibyo turindiriye
Yes.
yake.
n'Imana yarangiza umurimo wayo.
Watu wote wakushileta na kushipatia kazi ya kwanza kuketula na kutengeka
Abantu bose no kwihereza umurimo
Ah.
makusanyiko
no kugenda no gutegeka amateraniro y'amasambure hanze.
dehors.
Kabisa. Yes.
Mungu ametutosha mikono yao,
Amen.
Imana yatuvanye mu maboko yabo, bavuye mu dini hano
tumeponyoka dini. Sasa hapa unatembea na Kristo.
Amen.
Na gisi Elia alichoka akalala, bakamulamusha kula, akakula tena akalala,
kuko Eliya yarushe agasinzira, bakamukangura irya ararya
Ah.
bakamulamusha tena.
baramukangura kandi biri kubaho
Biblia inasema nguvu ya ile chakula ilimpatia
Ah.
imbaraga z'ibyo kurya ibyo byari byamugenjeje
zilimtembeza mpaka kumlima wa Bwana.
Yes.
kugera ku musozi w'Uwiteka.
Na siye nguvu
Natwe imbaraga
Ah.
yenye chakula cha kiroho
Yes.
z'ibyo kurya mu gihe gikwiriye kuduhereza kugenza kugeza kuzamurwa.
kwa wakati unaofaa iko na tupatia, itatutembeza mpaka kunyakuliwa.
Amen.
Alafu turudie kwa mwanamke wetu
Yes.
Garuka ku mugore wamufata aho
mjane wa Sarepta, pale ndio kwenye tuko. Wenye habayafika pale, biko nje ya Mathayo 24:47, biko nje ya Psalm 50,
abatarageraho bari hanze y'amata 24 45, bari hanze ya Zaburi 50,
Yes.
biko nje ya Nehemia 8.
bari hanze ya Nehemiya 8.
Hata waseme frange au iko na frange mzungu,
Nubwo bavuga Frank, Frank
Eh.
na sisi tuko na frange, mtu aliyetumwa na Mungu.
w'umuzungu, Frank
Amen.
watumwe n'Imana,
Amen. Amina.
Alafu pale kuko promesse,
Hey. Amina.
aho hari isezerano,
pale kwa mjane wa Sarepta kuko promesse.
aho umupfakazi w'i Sarefati yari isezerano.
Hivi asema Bwana,
Ukuri kw'Uwiteka gusa,
mafuta haitaishi,
Yes.
amavuta ntazongera kubura,
bunga haitaishi
ifu ntizongera kubura
mpaka mvua inanyesha.
kugeza igihe imvura iragwa.
Haleluya. Kabisa.
Kwa nini? C'est la parole de Dieu.
Yes.
Ifu ni ijambo ry'Imana,
Yes.
Mafuta, c'est la révélation de l'Esprit.
amavuta
Amen.
ni uguhishurwa k'umwuka.
Yes. Yes.
Amen.
Alors nous avons la parole et l'Esprit.
None dufite ijambo n'umwuka.
Yes. Amen.
L'Esprit révèle la parole.
Umwuka ari guhishura ijambo,
Alléluia.
Amen.
Et la révélation de ta parole
kandi guhishurwa kw'ijambo ryawe
est Claire.
Yes.
kuragaragara.
Amen.
Psaume 119.
Zaburi 119.
Yes.
Et elle donne de l'intelligence
Kandi guhereza ubwenge abacisha bugufi.
les saints.
Ah.
Unajua sisi tuko des vierges intelligentes.
Yes.
Muzi ko turi abari b'abanyabwenge.
Ah.
Wengine atupatia ule bwenge,
Ikiduha ubwenge
Yes.
c'est la révélation de la parole.
ni uguhishurwa kw'ijambo.
Amen. Amen.
Alafu frère, parole haitakosa.
Noneho rero data, ijambo ntirizabura.
Roho ya Mungu itaendelea kufanya kazi katikati yetu mpaka mvua inanyesha.
Umwuka w'Imana akomeza gukora umurimo wawe kugeza igihe cy'imvura Twari turindiriye
Na tuko tunangoya le pluie de
Amen.
imvura ya nyuma.
la saison
Amina.
kwenye Mungu atatangazia Romaji,
Aho Imana
Yes.
iravugira
atatangazia Jangwa.
kubabwira cyangwa
Pia alikuwa iko natayarisha kanisa hapa.
ntigutegura itorero hano,
Mungu atatubeba usiri,
Kabisa.
ntabwo Imana izatujyana ubusa,
atamaliza kututayarisha, atatangazia dunia.
narangiza kudutegura
Yeah.
azabanza yareke
Pia alikuwa anatayarisha watu
Yeah.
ko yari gutegura abantu,
na kisi siku ya Pentekoste inaandikwa tout à coup
kuko umunsi wa Pentekote byanditswe ngo aho naho
putu esprit kashuka na kurudia mzima, roho itashuka kwa limoya.
papa umwuka icyo kusitima uzabona icyicari
Église de Jésus-Christ itatembea mpuissance
itorero rya Yesu Kristo tuzagendera mu
Kuwa.
Amen.
Restez connectés à ce ministère.
Yes.
Mugume mufunzwe kuri uyu murimo.
Aha.
Mufuate, mufuate.
Ukurikirane.
Yes.
Amen.
Jinsi unaweza sikia Yesu ndio yuko nahubiri pale msoko.
Uko wese kubwiza mu isoko.
Hey.
Si utenda unakutega kabisa.
Hey.
Na kimwa kisikupite.
Hatagira na kimwe cyakunyuraho.
Kubwa ni waambie.
Mbabwire.
Yesu kuna kuhubiri kila siku ya tano,
Aha.
Yesu ari kubwiriza kuwa gatatu,
kila siku ya posho na dimanche.
Hey.
buri kuwa gatandatu no ku cyumweru,
Aha. Hey. Yes.
Jubale watu wenye biko na manda.
kubera abo bantu batumwe nibo bino
Ndio wenye hii andiko inatimilikia.
Yes.
byanditswe gusohora.
Mwenye anawasikia mie tu iko nasikia.
Ubumva abari
Amen.
Mimi mnaweza nikataa na mnaenda kwa anasema.
njye mwanya mukazamuka
Na hakuna mwenye anaweza kataa ile ministère.
Hey, hey.
umuntu wo kwanga umurimo
Akwe aleve.
Yes.
ntazamuka.
Kabisa.
Na ndio pale ile mademo ya kusalana muimani
Hey.
Abo na yo madayimoni yo gusuzugurana mu byizere,
wokubyarana
byo kubyarana mu by'kwizera, abo ni
ni mademo ya shetani.
Ah.
amadayimoni
Ninawaambia kweli, mu Biblia yote njoo hii hapa.
Hey. Hey.
muri Bibiliya yose ngiya
Hakuna mtu mwingine mwenye alisema alizala watu isipokuwa Paulo.
Aha.
nta muntu n'umwe ageze kuba muri iryo wabyaye uretse Pawulo.
Hey, hey. Yes. Yes.
Yesu alikuwa na manda
Hey, hey.
Kuko Pawulo yari yaratumwe,
yenye iko connecté ku sana.
Amina.
yari afite gutumwa kufunzwe k'umugambi w'agakiza.
Kabisa. Mana.
Waje tuzungumzie ile demo nayo.
Hey.
Rero dayimoni
Naye ipate fimbo ya Injili.
Ah.
na yo ibone inkoni y'ubutumwa bwiza.
Hey.
Amen.
Jean Baptiste na alikuwa
Yohana Umubatiza,
kulikuwa mtu aliyetumwa na Mungu.
Hey.
hari umuntu watumwe n'Imana
Jina lake Yohana.
witwa Yohana,
Alitumwa kusudi ashuhudie Mungu.
Ah.
yatumwe kugira ngo ahamirize iby'umucyo we,
Kusudi watu yote waamini kumpitia.
kugira ngo abantu bose bizere binyuriye kuri we.
Hey. Aha.
Bamunyuriyemo.
Yes, ari wanyuriyeho.
Ah.
Kila mtu mwenye aliamini kile wakati hakuwa alihubiriwa na Yohana.
Umuntu wese wizeye aba yarabwirwa na Yohana,
Hakuwa alisikia mwenye naye alisikia kutoka kwa Yohana.
Hi.
aba yarumvishije uwumvishije ibivuye kuri Yohana.
Sasa pale kunaeleweka.
Yes.
Unasikia Yohana kuna hubiri na wewe unaenda hubiri mwingine, ule naye anaenda hubiri ule, na ule anaenda hubiri ule, nyie wote
Kumbe Yohana ari kubwiriza, kubwiriza uwundi, undi akajya kubwiriza uriya, akajya kubwiriza
Yes.
mnaamini kupitia Yohana.
Aha.
kwizera.
Ah.
Mwenye anawazala kusema mwingine muimani ni Yohana.
Murinde kuko ubabyaye mu kwizera Yohana.
Aha.
Ndio mwenye Mungu alituma kwa ile wakati.
Ariko Imana yatumye icyo gihe
Amen.
Na mwi wakati yetu Frère Branham
no muri iki gihe cyacu
Yes, yes, yes.
alikuwa na uwezo, alikuwa anasema nyinyi mko wana wangu.
Yes. Yes. Aha.
Na sio ile tulimuona na wenye hatukumuonaga,
Hey, hey.
natwe tubonye
tuko wana wake.
Amen.
turabana
Amen.
Frère Frank
Amen.
mwene
si alifika Karwamwanja,
sagiraga ngo yajya Rwamara yahagera n'amaguru
alifika Karwamwanja, alienda na miguu yake. Frère Frank hata Rwamwanja na miguu yake.
Hey.
yanga yajya Rwamara n'amaguru
Na wamoya kati yenu mlianza kumfuata na shaka na mshabatiziwa.
bamutaje gukurikirana n'amaze kubatizwa.
Ndio.
Ndiyo,
Lakini sasa Mungu anafanya rapport.
ariko Imana ikoze ripoti,
Anasema yeye ndiye alifikisha injili dunia.
Hey.
Imana ikoze ko ari Frank wagejeje ubutumwa bwuzuye.
Aha.
Mbele ya Mungu kule.
Hey.
Mwenye alifikisha message wa mwanzo
Hey.
Uwagejeje hano cyangwa
ndani ya hapa Changwani ni Frère Frank.
Aha.
Ndio. Ndio.
Kabisa, kabisa.
Si ya nini?
Hey.
Si ya baadaye yenye alipewa.
Ah.
Wengine wote wenye wanatumika iko chini ya ile utumishi.
abakora bose
Amen.
munsi y'ubwo bukozi ni ukuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana huko hakuna mwenye anaweza inua pua yake na kusema risala mwingine.
Niyo mpamvu nta yo kuvuga ngo
Hey.
Hapana. Hapana.
Uh-huh.
No.
ni kweli
Kufundisha.
Kwigisha,
Kufundisha
kwigisha
katikati ya Frère Frank na wahuduma hakuna mtu katikati.
hagati ya Frank n'ababwiriza
Yes.
nta muntu urimo hagati,
Yes.
Hata mimi niwafundishe munaelewa, mwe mraporo mwenyewe niwafundisha ni Frère Frank.
nubwo ntabigisha mukumva, ariko murakora
Ndio.
Amina.
abigishe gusa
Ndio, ndio.
Hey.
Si yeye niwafundisha, yeye ndio Mungu alibebesha.
wowe nabigishije Imana yabibaye.
Hey.
Sio.
Mungu aliwaambia hata ya kidunia vitufundishe.
Mureke n'iby'isi mbese.
Sasa wanasema basi Museveni ashakatumika.
Ntabwo Museveni yarakoze.
Aha.
Ashakatia masenyerezi muungano.
Washyira amashanyarazi mu Uganda.
Est-ce que uko siku hapa na kuto?
Hakuna.
Wigeze kubona Museveni amashanyarazi?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Mbona wewe pita kuradio ukishamaliza kutia masinga hapa, kisha upite kuradio baganda.
Nawe nyura ku radiyo, nawe wihamagara Abaganda
Nimewapa masenyerezi.
ubona bahaye amashanyarazi.
Baada kufunga.
Imefika.
Baada kufunga.
Ndio.
Haiko wewe. Ni Museveni.
Eh.
Sio iko na ile banda.
Aha.
Kabisa.
Kabisa.
Tunaingia.
Biri kwinjira.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Kabisa.
Wababa waliweke katikati.
Abagabo b'iki.
Walikuwa wanataka sheba ufalme yao.
Ah.
Ndani ya ufalme ya Mungu.
Ah.
Mungu apewe sifa.
Yeah.
Walikuwa shaka viandaa zamani na kuvitangaza kiatatutosha kabisa.
Amen.
Na leo tunaweza kusema sawa na tumeponyoka kisi ndege inaponyoka kama mtumba.
None twavuga Dawidi hano
Amen. Amen.
inyoni isimbuka mu kinyoni
Amen.
Le filet s'est rompu.
Yes.
uvuga ngo ubutimba bwaracitse,
Utimba ulikatika.
Ah.
Na wasema tulibika huu.
bari baracitse
Hey.
Mwele mutimba.
mu butimba.
Opération Céleste.
Amina.
Umurimo w'ijuru.
Kata, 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 kata.
Ndio.
Tunaponyoka. Tunaponyoka. Wengine wanapenda kubakia ndani, wabakie ndani. Na hakuna hata kondoo ya Mungu.
Nta rimwe
Ndio utabakia mikono ya wafobeji.
uzasigara ku maboko y'abashumba b'ibinyoma
Yes.
Relation
kubera ubumwe
yenye iko kati ya mchungaji na kondoo
ubumwe buri hagati y'umushumba n'intama.
ni chakula.
Yes. Yes.
Sasa wao hawana tena chakula, kondoo zitawakimbia.
Ah. Kabisa.
Intama zirahunga.
Amen. Amen. Amen.
Tuseme tena nini?
Oh.
Tuvuge iki kandi?
Bwana awabariki. Msimame imara katika Bwana bila kutikisika.
Muhagarare neza mu mwami, nta kunyeganyega.
Neema yenye tuko ndani ndio neema ya kweli ya Mungu.
Ubuntu turimo ni bwo buntu bw'Imana.
Njia yenye tuko ndani ndio njia ya kweli ya Mungu.
Inzira turimo niyo nzira y'ukuri y'Imana.
Na mwenye anaenda kinyume ya ile njia anapotea.
Nuri kugendera hanze y'iyo nzira arayoba.
Amen.
Mungu atuchunge siku zote
Imana iturinde iminsi yose ku birenge bye, twigishwe nawe, tuyoborwe nawe,
kumiguu yake. Tufundishwe naye, tuongozwe naye, na tutambue yenye Mungu iko nafanya na tuishiriki.
tumenye ibyo Imana iri gukora
Yes.
kandi natwe tubigireho umugabane.
Ikuwe ni réunion internationale,
Haba amateraniro y'isi nzima,
ikuwe ni réunion locale,
haba amateraniro yo ku karere, tuteye kuja turayiburamo.
tusikose. Kila siku one Isai mwenyewe anakosa.
Dore ngubuze kuri bino,
Amekosa sehemu moja ya mwendo yake.
Yes.
abuze umugabane gumwe mu rugendo rwe, n'ejo gutya, n'ejo gutya.
Na kesho vile, na kesho yake vile. Mungu ashaka tupromettre.
Imana yadusezeranye buri munsi yose
Kila siku yenyewe tunakusanyika iko katikati yetu.
aba ari hagati yacu,
Haiko katikati yetu sio angalie kisi tunaruka.
ntari hagati yacu ngo
Bali kusudi afanye kazi kupitia neno lake.
kugira akore umurimo binyuze mu ijambo.
Kwa hivyo wagonjwa wapone au nom de Jésus.
Ibyo abarwayi bakire mu Yesu.
Wadhaifu watiwe nguvu mpya.
Intege nke bashyirwaho imbaraga cyane ku ngorane zitandukanye zibone umwanzuro w'izina Yesu Kristo.
Mashida mbalimbali zipate solution au nom de Jésus Christ. Ya kushindikana iwezekane au nom de Jésus Christ.
Ibinaniranye bishoboke mu izina Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tusimame juu ya miguu yetu.
Turahagarara.
Haleluya.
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 Oh, merci Jésus.
Merci,
Merci Jésus.
Merci,
Merci Jésus.
Merci,
Alléluia.
Haleluya.
Oh, Maranatha.
Maranatha,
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Nous t'adorons,
Nous t'adorons,
nous t'adorons,
nous t'adorons,
oh, nous t'adorons,
nous t'adorons.
Alléluia.
Alléluia.
Oh, merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci. Oh, merci Jésus.
Merci Jésus.
Alléluia.
Hallelujah.
Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni,
Mana Data wa twese uri mu ijuru,
tunakushukuru kwa uwepo wako jioni ya leo.
turagushimiye kubwo kubera kwawe k'uyu mugoroba.
Asante kwa neno lako, asante kwa damu ya agano jipya, asante kwa kazi ya Kalvari, asante kwa ujumbe na mjumbe, asante kwa mtume mwaminifu ambaye kumupitia neno linatufikia jinsi lilivyofunuliwa.
Wakoze ku ijambo ryawe, wakoze kubw'amaraso y'isezerano rishya, wakoze kubw'umurimo w'i Karuvali, wakoze kubw'ubutumwa n'intumwa, wakoze kubw'umugaragu ukiranuka ubwenge, we kunyura muri we ijambo ritugeraho kuko ryahishuwe.
Asante Bwana kwa ajili ya wandugu na wadada.
Wakoze Mwami bwa bene data na bashiki banjye, wakoze kubw'iteraniro, ubahe umugisha muri Yesu Kristo,
Asante kwa kusanyiko hili. Wabariki au nom de Jésus Christ. Wagonjwa waponye, wadhaifu watie nguvu.
abarwayi bakize, abanyantege nke bongere imbaraga.
Oh, glorie Père, wenye wanapitia shida katika nyumba yao, au nom de Jésus Christ, Bwana salama e Bwana.
Oh Data mu cyubahiro, abafite ingorane mu buzu bwabo, mwiza Yesu Kristo, tanga amahoro.
Madhaifu yetu tunaiweka mbele yako, neema yako itusaidie, ituondoshe katika udhaifu na itupe nguvu ya kutembea katika.
Intege nke zacu tuzishyize imbere zawe, ubuntu bwawe budufashe, tuvane mu ntege nke zose, uduhereze imbaraga.